Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakushukuru kwa ajili ya usiku wa leo, usiku wa masuluhisho. Kuna mwingine ujumbe huu unamfikia kwake ikiwa ni mchana, mwingine ikiwa ni jioni, mwingine ikiwa ni alfajiri, mwingine ikiwa ni asubuhi. Kwa namna yoyote ile, neno lako halipitwi na wakati. Neno lako ni lile lile jana, leo na hata milele. Halizuiliwi na giza kama ambavyo tuliona kwenye Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 2. Kulikuwa na giza, lakini neno lako ulipolitamka lilileta matokeo. Ulipolitamka pia wakati ikiwepo nuru lilileta matokeo. Asante kwa kuwa Bwana, matokeo yale yale yaliyo kwenye neno lako yanakwenda kuzaliwa kwenye maisha ya mtu usiku wa leo. Katika jina la Yesu Kristo ninaomba na kuamini, amen.
Amen.
Amen. Mpenzi msikilizaji ambaye unatufuatilia, leo tunajifunza umuhimu na ulazima wa maombi. Umuhimu na ulazima wa maombi. Mtu yeyote ambaye unatufuatilia, tunajifunza umuhimu na ulazima wa maombi. Nimeweka umuhimu, lakini pia nimeweka ulazima. Maana yake hayo mambo yote yanaenda pamoja. Maombi ni kitu cha muhimu, lakini pia maombi ni kitu cha lazima. Ni lazima kuomba na ni muhimu kuomba. Mtu yeyote ambaye anachukulia maombi kama kitu cha muhimu atayafanya kuwa sehemu ya maisha yake.
Yes.
Lakini mtu ambaye hayathamini maombi, huyu tunatumia lazima.
Ndio.
And hata kama hataki tunakulazimisha kuomba.
Sawa.
Kwa mfano, moja ya kitu tunakifanya leo ni kukulazimisha.
Uombe.
Uwe unataka, uwe hautaki, uwe unajisikia, uwe haujisikii, tutaomba na wewe usiku wa leo katika jina la Yesu.
Ustawi. Amen.
Lakini zaidi sana, hautapokea tu fundisho, utapokea roho inaitwa roho ya neema na kuomba.
Sawa.
Labda nielezee Pastor, maombi tunapoongelea hatuongelei tukio. Tunaanza kuongelea roho ambayo inawasukuma watu kwenda kuomba. Kitabu cha Zekaria sura ile ya 12 ule mstari wa 10. Zekaria sura ile ya 12 mstari wa 10. Biblia inasema Mungu atamimina roho yake katika nyumba ile ya Yakobo. Anasema atamimina roho ya neema na kuomba.
Na kuomba.
Ngoja nikusomee vizuri. Anasema hivi, nami nitawamwagia watu wa nyumba ya Daudi na wenyeji wa Yerusalemu roho ya neema na kuomba, nao watamtazama yeye ambaye walimchoma, nao watamuombolezea. Maana hata hiyo kuombolezea kunatokana na roho ya neema na kuomba waliomwagiwa. Anasema kama vile mtu amuombolezeavyo mwanawe wa pekee, nao wataona uchungu kwa ajili yake, kwa vile mtu aonavyo uchungu kwa ajili ya mzaliwa wake wa kwanza. Hii roho ya neema imekuja. Jambo la kwanza tunaona inafanya watu waweze kuomboleza.
Sawa.
Kwa tafsiri nyingine ni kwamba watu waweze kuomba na waombe kwa kiwango ambacho atakuwa anaomba kama mtu ambaye anaomboleza kwa ajili ya mzaliwa wake wa kwanza. Unajua ukifiwa na mtoto wako wa kwanza, na hapa Biblia haijasema tu wa kwanza, imesema kama vile mtu aombolezeavyo mwanawe wa pekee. Maana yake ni wa kwanza na ndo wa mwisho.
Ndio. Ni huyo huyo.
Ni huyo huyo. Kwa tafsiri nyingine ni kwamba hata uwe mgumu kiasi gani, lazima utalia.
Huna mwingine.
Hata uwe mgumu kiasi gani, lazima machozi yatakutoka.
Sawa.
Sasa Biblia inasema hii roho ya maombi ambayo tumemwagiwa ndani yetu inatufanya tuwe kama mtu ambaye amepoteza mtoto wake. Kwa tafsiri nyingine ni kwamba roho ikiingia ndani yako inakulazimisha, inakusukuma, inakuwezesha, inakuchochea, inakutia nguvu, inakuvuvia neema ya kuomba.
Sawa.
Na hapo amesema roho ya neema na kuomba. Maana yake ni kwamba kuna mtu anaomba kwa sababu ana roho ya kuomba, lakini kuna mtu anaomba kwa sababu ana roho ya neema ya maombi na ana roho ya maombi.
Sawa. Neema. Sawa. Sawa.
Maana hivyo vitu vyote viwili kwa wakati. Kuna namna watu wanaomba, unajua kabisa huyu mtu anaomba hivi, hii style ni ya watu wenye neema.
Sio yeye. Yes.
Hii sio tu mtu kama watu wengine, sio nguvu zake.
Sio nguvu zake.
Hii sio mtu kama watu wengine. Kuna neema imemwangukia ya maombi.
Sawa.
Na usiku wa leo nataka nikwambie Mungu anaiachilia hiyo neema na inakuja kwenye maisha yako katika jina la Yesu.
Amen.
Na inakuja kwenye maisha yako katika jina la Yesu.
Amen.
Maombi. Sasa leo tuna watu wengi wanaweza kuongelea kuhusu maombi, na tuna dini mbalimbali, tuna watu wanaomba. Yaani maombi sio kitu hata cha kuuliza, kwa sababu watu wa ufalme wa giza wanaomba, watu wa ufalme wa nuru wanaomba.
Naomba. Sawa. Sawa.
Tuna ndugu zetu wanasali mara 5 kwa siku.
Ndio.
Mara 5 kwa siku. Maana maombi ni kitu cha kawaida. Tuna wengine wanasali mara 3 kwa siku, anasali asubuhi, anasali mchana, anasali jioni. Kuna wengine wanasali anasali labda kila siku asubuhi, na yenyewe pia ni maombi. Kuna wengine wanasali kila siku usiku, na yenyewe pia ni maombi.
Ni maombi. Yes.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo maombi ni jambo linalopaswa kufanyika majira yote. Anasema kwenye kitabu kile cha Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 ule mstari wa 18, anasema mstari wa 17 18, anasema ombeni bila kukoma, pray without ceasing.
Koma.
Wathesalonike wa kwanza 5 mstari wa 17, ombeni bila kukoma.
Yes.
Mstari wa 18 anasema tumshukuru Mungu kwa kila jambo, kwa maana hayo ni mapenzi ya Mungu.
Maana hayo ni mapenzi ya Mungu kwenu katika Kristo Yesu.
Na hapa ameunganisha mambo mawili, nianze tu kwanza na hilo la kuomba. Amesema ombeni bila kukoma.
Kukoma.
Kwa tafsiri nyingine ni kwamba tuombe kila wakati, ndicho alichokuwa anamaanisha, tuombe kila wakati.
Yes.
Na labda hapa hapa niongelee pastor. Kuna watu wengine wanaweza wakasema maombi ya usiku ndio yana nguvu kuliko maombi ya asubuhi, au maombi ya mchana, maombi ya saa 7 mchana. Kuna watu wana muda wao wa kuomba maombi ya saa 9 usiku.
Ndio.
Na ni somo kabisa amefundishwa nguvu ya maombi ya saa 9 usiku, nguvu ya maombi ya saa 7 usiku, nguvu ya maombi ya saa 5 usiku.
Saa 9.
Maombi ni swala linalopaswa kufanyika kwenye kila muda, na ni swala ambalo likifanyika kila muda linaleta matokeo.
Kila muda. Yes.
Ulifanya asubuhi, kama ukilifanya kwa usahihi, hayo maombi yako yana nguvu sana mtu aliomba usiku.
Matokeo yako. Sawa.
Ulifanya mchana, hayo maombi yako yana nguvu sana mtu anaomba usiku. Kwa sababu kuna mtu mwingine yeye amekomaa kuomba usiku tu, aombi mchana. Ngoja nikuonyeshe athari ya huyu mtu. Biblia inasema kwenye Zaburi ya 91 mstari wa 5, anasema hivi, mstari wa 5 anasema hutaogopa hofu ya usiku wala mshale urukao mchana.
Yes. Ndio.
Maana yake usiku kuna hofu huwa inatembea, kwa hiyo lazima uombe usiku.
Lazima uombe.
Mchana kuna mshale huwa unarushwa, kwa hiyo lazima uombe muda gani?
Ndio.
Mchana. Ukiomba tu usiku uombi mchana, maana yake mshale unaoruka mchana utakuchoma.
Sawa.
Mstari wa 6 anasema wala tauni ipitayo gizani. Maana yake hata kwenye vipindi vya giza, tunapoongelea giza hatuongelei tu usiku, tunaongelea majira na nyakati ngumu unazozipitia kwenye maisha ambazo unakuwa hauoni cha kufanya, haujui ushirikiane na nani ili utoke hapo ulipo, hauoni njia ya kutokea, haujui ufanye nini.
Ndio. Uko njia panda.
Yaani mahali ambapo unakuta mtu aliyoko gizani, pastor, ni mtu ambaye hata msaada wake unaweza kuwa upo karibu lakini haoni.
Hajui. Yes.
Ni mtu ambaye mlango unaweza kuwa uko wazi wa kutoka lakini haoni.
Haoni.
Kwa sababu gani? Yupo gizani.
Gizani.
Kwa hiyo hata kwenye vipindi vigumu unapitia kwenye maisha ni vipindi ambavyo vinahitaji maombi.
Maombi. Sawa.
Kuna mtu nakuta anakuelezea, bwana mimi bwana nina changamoto, mimi nina shida jamani, hizi shida kwa kweli ungekuwa nazo. Anajaribu kuongea matatizo yake kwa ukubwa ambao hajawahi kuenda mbele za Mungu au hajawahi kuyasemea hayo matatizo akamuongelea Mungu kwa ukubwa kama anavyoongelea matatizo yake. Turudi kwanza hapa.
Sawa.
Anasema hivi pia, anasema wala tauni ipitayo gizani, wala uele uharibu adhuri.
Sawa.
Adhuri hapo kwenye saa 9 9 hapo. Hapo maana yake maombi ni ishu ya muda wote, masaa yote, yani masaa yote, masaa yote.
Masaa yote yana changamoto zake.
Kwa sababu na sasa hivi tunamshukuru Bwana Yesu kwamba tuna uwezo wa kuomba kwa akili na tuna uwezo wa kuomba kwa roho.
Naam. Sawa.
Maana yake kuna wakati unaweza kuwa uko kwenye gari, roho yako ndani inaomba, huku ndani unapokota.
Ndio.
Rabadakatayanda ragada mashayakanda ladadaba.
Sawa.
Yesu, asante kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zako ni za milele. Ninakutukuza wewe, ni Mungu usiyeshindwa. Ninakutukuza maana wewe Bwana umeahidi ya kuwa unanizingira kila upande, umeahidi ya kwamba utanizingira kama ukuta wa moto, umeahidi ya kwamba malaika wako wamefanya kituo wananilinda. Yesu, asante, ninauona wema wako, ninaziona fadhili zako. Maombi ni ishu ya muda wote, mtu wa Mungu, ni ishu ya muda wote.
Sawa.
Usiombe tu asubuhi ukaacha jioni, usiombe tu usiku ukaacha mchana.
Ndio. Sawa.
Biblia inasema ombeni bila kukoma.
Bila kukoma. Sawa.
Na wengine maombi wameyagawanya kwenye siku.
Ndio.
Ijumaa ndo siku yake ya kuomba.
Basi.
Mwanzoni mwa mwezi ndo wakati wake anafunga na kuomba.
Ndio.
Tarehe 30 zile ndo anakataa kataa roho za ajali na mauti. Nakataa roho za ajali katika jina la Yesu, nakataa roho za magonjwa katika jina la Yesu, nakataa roho za hasara katika jina la Yesu. Biblia inasema kwenye Luka 18 mstari wa kwanza, Biblia inasema akawaambia mfano ya kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote. Maana nyingine Yesu alikuwa anasema ni lazima.
Ni lazima.
Lazima
Na anaposema siku zote anamaanisha kuna siku utakuwa unajisikia kuomba, unatakiwa uombe, na kuna siku pia utakuwa haujisikii kuomba, lakini na hizo siku pia unatakiwa ufanyeje?
kuomba,
Uombe.
uombe. Sawa
Moja ya kitu nataka nikwambie, maombi sio ishu ya hisia. Maombi ni ishu ya kanuni, kwa sababu hata ukiyafanya wakati ambao hujisikii kuomba yataleta matokeo kama ukiyafanya kwa usahihi.
sawa.
Maombi sio ishu ya kujisikia, na muda mzuri wa kuomba ni wakati unajisikia kuomba, lakini muda mzuri sana wa kuomba ni wakati ambao hujisikii kuomba. Yesu akamwambia wanafunzi wake, amkeni tuombe. Mara ya kwanza Petro akasema sawa Yesu, akaamka. Yesu alivyoondoka, Petro akasema huyu Yesu kwani hajui kwamba mimi leo nilikuwa nashikilia watu wenye pepo, nimechoka, mikono imechoka, nimegawia watu vyakula, nimechoka. Yuda naye akasema mimi Bwana amenitumatuma kule benki nani, tangu asubuhi nazunguka kule benki kuhakikisha akaunti ya huduma inafanyiwa marekebisho vizuri na nini. Na huyu mwingine akasema mimi niliagizwa sokoni, nimechoka, nimekuja na vitu vya kupika na nini. Mwingine naye akasema mimi Bwana aliniagiza nikaandae Pasaka, kwa sababu siku hiyo alikuwa ametoka kukula kushiriki pia meza ya Bwana. Nilitumwa niandae ukumbi na nini. Kila mmoja akawa na sababu yake, wakashauriana, wakalala. Na Yesu aliwaamsha hilo lisaa la kwanza.
Sawa.
Akaja akauliza swali, nyie ndugu, amkuweza kuomba pamoja nami hata saa moja? Mara ya kwanza Yesu akaondoka, akaenda akaomba maombi yale yale, akarudi baada ya saa moja, akawaamsha tena, wamelala. Akaondoka, akarudi mara ya tatu, akawakuta tena wamelala baada ya saa moja. Nataka niseme nini? Kila ndani ya saa inawezekana Yesu huwa anatembelea watu kuangalia ni nani anaomba.
Sawa.
Kila ndani ya saa. Kama alivyowatembelea mara ya kwanza kwenye risala kwanza, akawakuta wamelala, akawaamsha.
Wamelala.
Akaenda tena akaomba maombi ya lisali moja. Maana yake kwenye kila lisaa Yesu alikuwa anawatembelea. Maana yake kwa tafsiri nyingine ni kwamba Yesu hajawahi kubadilika.
Yes.
Ni yule yule jana, leo na hata milele.
Leo na hata milele. Sawa.
Maana yake hata sasa hivi inawezekana kwenye kila saa mbinguni wanaangalia ni nani anaomba ili wamjibu.
Yes.
Wanaangalia ni nani anaomba muda huu ili wamsikie, ili wamsaidie. Wanaangalia ni nani ametii kuomba kila wakati. Mtu wa Mungu unahitaji kuomba kila wakati, kwa sababu vita vyetu ni vita ambavyo tunapigana kila wakati.
Sawa.
Adui yetu, Biblia inasema hivi kwenye kitabu cha waraka wa kwanza wa Petro sura ile ya 5 ule mstari wa 7. Waraka wa kwanza wa Petro sura ile ya 5 mstari wa 7 anasemaje?
Huku mkimtwika yeye fadhaa zenu zote, kwa maana yeye hujishughulisha sana kwa mambo yenu.
Anasema kumkitwika yeye fadhaa zenu zote, kwa maana yeye anajishughulisha sana mambo yenu. Tena mstari wa 8.
Mwe na kiasi na kukesha, kwa kuwa mshtaki wenu Ibilisi na kukesha.
Muwe na kiasi na kufanyeje? Weka hiyo kukesha. Kukesha maana yake ni kuwa macho.
Sawa.
Hapa alikuwa asemi kwamba ulale mchana, alafu kuna mtu mwingine mkesha wake ni hivi, usiku asipolala ndo mkesha, alafu mchana analala wote.
Sawa.
Yeye yani yeye kwa sababu kukaa usiku macho ana huo ndo mkesha. Kukesha maana yake ni kuwa macho.
Sawa.
Tafsiri nyingine za Kiingereza hapo zitakuwa zinakuambia watch and pray.
Watch.
Watch maana yake uwe macho. Uwe macho. Mtu mmoja akaimba, wateule tuwe macho, hizi ni siku za mwisho, maana yale yaliyotabiriwa sasa yameshatokea.
Sawa. Sawa.
Uwe macho. Hapa anasemaje? Wateule, mstari wa 8,
Mwe na kiasi na kukesha, kwa kuwa mshtaki wenu Ibilisi kama simba aungurumaye huzunguka zunguka akitafuta mtu ammeze.
muwe na kiasi na kukesha, kwa kuwa mshtaki wenu Ibilisi ni kama simba angurumaye akizunguka zunguka akitafuta mtu ameze. Ni kama simba angurumaye akizunguka muda wote.
Aungurumaye.
Shetani yuko kwenye mishemishe, na mishemishe zake target yake ni mtu,
Anazunguka. Yes. Sawa.
sio watu, ni mtu.
Mtu. Mtu.
Ndio maana usitegemee maombi ya mchungaji tu, usitegemee maombi ya mama yako tu, usitegemee maombi ya familia tu, kwamba sisi kama familia yetu tumeshaomba maombi ya usiku.
Yes. Sawa.
Shetani akija aji kwa familia. Biblia inasema anamtafuta nani? Mtu.
Sawa.
Shetani anadili na mtu personal, adili na wewe kama kikundi. Ndio maana nitakushangaa utakapo Petro wakati Yesu anamwamsha, alimwamsha mara ya kwanza. Petro amka. Akamwambia omba usije ukaingia majaribuni. Kwa sababu majaribu yalikuwa yanamfuata Petro yalikuwa hayafanani na mwingine yote. Kwa sababu Petro ndo aliyekamatwa akamkana Yesu mara tatu.
Sawa.
Maana yake jaribu lake lilikuwa halifanani na mwingine yote. Unapokwepa muda wa kuomba au mkomoe mchungaji.
Sawa.
Unapokwepa muda wa kuomba, Au kama hivi kipindi cha maombi usiku unasikia unakimbia, unahamisha station. Nisikilize mtu wa Mungu.
Unataka kwenye nyimbo.
Unachokifanya unajitengeneza kuwa mshikaki ambao shetani ataushambulia kama simba angurumaye.
Sawa.
Maana yake shetani anatembea kama simba.
Ndio.
Anatafuta mtu ambaye amelegalega, mtu ambaye kuomba mpaka usukumwe, mpaka usukumwe, mpaka ubembelezwe, mpaka uelezewe faida za maombi, faida 50 za maombi ndio uanze kuomba. Mpaka uelezewe, yani mpaka upewe na shuhuda 16 za watu walioomba wakajibiwa, ndio uanze kuomba.
Sawa.
Mtu wa hivyo unageuka kuwa mshikaki. Shetani atakushambulia muda wote na atakurarua. Na Biblia inasema hapo kwenye eneo la watu ambao shetani anatafuta huwa anapita kama simba.
Kama simba na sio kimya.
Na sio kimya, ni kama simba angurumaye.
Sawa.
Unamshindaje simba angurumaye? Unamshinda kwa kukesha.
Yes.
Biblia imesema kesheni.
Muwe na kiasi na kukesha.
Kile kitabu cha Ufunuo 12 mstari wa 12, Biblia inasema kwa hiyo shangilieni enyi mbingu nanyi mkao humo. Alafu anasema ole wa nchi na bahari, kwa maana yule ibilisi ameshuka kwenu mwenye ghadhabu nyingi, naye akijua ya kuwa ana wakati mchache.
Ole wa nchi. Sawa. Sawa.
Shetani anajua ana muda mchache. Ni wewe unajua una muda mwingi, kwa hiyo unalala masaa 10.
Utaomba kesho.
Nitaomba kesho. Yaani anatega alamu ya kuomba, alamu inapiga, anazima. Inakaa baada ya dakika 5 inapiga tena, anazima. Baada ya dakika 5 tena inapiga, anatoa betri kwenye simu.
Sawa.
Wewe ni mtu ambaye shetani anaelekea kutoa betri yako ya kiroho, alafu akumalize kabisa, akuzime kabisa. Akuzime kabisa. Usiwake tena. Yaani wewe kama ingekuwa ni gari, ni gari ambalo linaelekea kuishia mafuta njiani, mahali ambapo hamna sheri. Yaani unahitaji kuja kukokotwa.
Uko Mikumi.
Sasa kwa nini uombe kila wakati?
Naam.
Jambo la kwanza ni kwa sababu Mungu anajibu kila wakati.
Sawa.
Na ni kwa sababu pia Mungu anasikia kila wakati. Lakini jambo la pili, kwa nini uombe kila wakati? Ni kwa sababu tumeagizwa kuomba kila wakati.
Kila wakati. Sawa.
Lakini jambo la tatu, kwa nini uombe kila wakati? Ni kwa sababu adui tunayeshindana naye, naye anashindana na sisi kila wakati.
Kila wakati.
Biblia anasema kwenye kitabu cha Mathayo 13 mstari wa 25, anasema mtu mmoja alipanda mbegu katika shamba lake, na usiku watu walipolala, adui akaja akapanda magugu.
Yes.
Muda anaosema usiku watu walipolala ni wakati ambao mtu aliacha kukesha, mtu aliacha kuomba.
Ya chakula.
Maombi unayaomba, ikifika mahali ukaacha kuomba, ni wakati ambao unamvutia adui kupanda magugu. Shetani apande magugu kwenye shamba la mtu kwa sababu ni usiku. Anapanda magugu kwenye shamba la mtu kwa sababu mtu amelala.
Sawa.
Maana yake ulilala ni mchana, na hao kwa sababu ilitokea walilala usiku, ndio maana tunaambiwa walilala usiku. Na walipolala adui akaja akapanda magugu. Maana yake muda wote unaolala, huo muda kwenye ulimwengu wa roho ndio usiku wako, na ndio unaovutia shetani kupanda magugu kwenye maisha yako.
Sawa.
Kwa nini unamvutia shetani? Kwa sababu hautamuona, hautajua kama magugu yamepandwa. Na magugu yakipandwa, ukisoma ile andiko unaweza ukalichukulia kikawaida. Magugu yakipandwa au ukiotesha mbegu yoyote pastor, haioti siku hiyo hiyo.
Ndio.
Itakaa baada ya muda ndo itaanza kuota. Kuna mtu mwingine alipolala ndoa yake ndo ilianza kuharibiwa.
Sawa.
Shetani akaanza kupanda magugu, akaanza kupanda roho za chuki, akaanza kupanda roho za kutokusamehe, akaanza kupanda roho za magomvi, akaanza kupanda roho za, akaanza kumpandia mume wake ukosefu wa uaminifu, kutokuwa mwazi.
Sawa.
Na ilivyopandwa pandwa aliota siku hiyo hiyo. Na kingine ni kwamba ukiona mmea unaota, ujue mzizi ulishatokea chini.
Sawa.
Chunguza maharage yanavyoota, chunguza mahindi yanavyoota. Ukiona muhindi unaota unatokea juu, ujue mzizi ulishatangulia kutoka ukazama chini.
Yes. Sawa.
Maana yake mzizi utashikilia ule mmea utakaotokea juu. Kwa hiyo shetani akipanda magugu, magugu yanaanza kutoa mizizi kwanza, yanakamata moyo wa mtu.
Sawa.
Na nataka nikueleze mpenzi msikilizaji unanisikiliza, inawezekana hapo ulipo tayari kuna magugu yapo kwenye maisha yako, yapo kwenye uchumi wako, yapo kwenye afya yako, yapo kwenye biashara yako, haujayaona kwa sababu haujaamka ukaanza kuomba.
Sawa.
Na kingine ni kwamba gharama ambayo utaitumia kung'oa magugu ni kubwa kuliko gharama ambayo ungeitumia kukaa macho.
Sawa.
Gharama ambayo utaitumia kung'oa magugu ni kubwa kuliko gharama ambayo ungeitumia kukesha na kuomba. Maana magugu lazima uwe makini, usije ukang'oa na vitu vingine.
Sawa.
Lazima uwe makini. Gharama ni kubwa kwa mtu asiyeomba kwanza kung'oa kile ambacho adui ameshakifanya. Kwa sababu kwa nini gharama ni kubwa? Kwa sababu unatumia muda wako kufanya kuishi au kufanya vitu ambavyo vilifanywa kwenye jana.
Yaani hautumii muda wako kujiandaa kwa ajili ya kesho.
Kesho.
Unatumia muda wako kudili na matokeo ya jana na changamoto za jana ambazo shetani alizipanda kwenye maisha yako. Maana yake unaishi leo kwa ajili ya jana. Hautumii leo yako kwa ajili ya kesho. Ni mtu ambaye hauendi mbele, ni hizo unakuwa na stagnation, umekwama hapo ulipo au unarudi nyuma.
Sawa.
Au kui, au ongezeki. Utadumaa mwisho wa siku. Mungu anaweza kawa ameachilia baraka nyingi kwenye maisha yako, lakini shetani anachokifanya azingoi, anakupandia magugu. Ni kweli kabisa umepata kazi nzuri, lakini kila mwisho wa mwezi unaugua. Ndo magugu yenyewe hayo. Kila mwisho wa mwezi unaugua, unatumia ile hela uliyopata kazini kutibu ugonjwa.
Ikiisha tu.
Nikiisha tu umepona. Mimi pastor nikupe ushuhuda wangu.
Ndio.
Na mpenzi msikilizaji unanisikiliza kwa njia ya redio, naamini ushuhuda utakujenga. Wakati fulani nilikuwa chuoni mwaka wa pili, mwanzoni kabisa wa semester ya kwanza. Ule wakati nilikuwa nampenda Mungu na nimeanza kuomba. Shetani akanitenda kwa akili. Kwa nini alinitenda kwa akili? Kwa sababu asubuhi muda wa kwenda darasani nikitaka kuamka kitandani siwezi. Kichwa kinakuwa kizito. Yaani nitajitahidi, kichwa kinakuwa kizito, nyanyua kichwa kizito. Ninachoweza kufanya ni kulala tu.
Okay.
Muda wa kula ukifika, nimepata nguvu.
Bas.
Na unajua muda wa kula ni muda ambao pia kuna break.
Yes.
Nikirudi chumbani nini nikachukua daftari, sasa nimetoka kwenye break ya kula niende darasani. Naanza kujisikia vibaya. Naanza sasa kujisikia kichefuchefu kile chakula nilichokula.
Okay.
Najisikia ule kwa naona solution ni kulala kidogo.
Ni kulala.
Wakati mwingine kwa nasikia mapigo, moyo unaenda mbio, moyo unaenda mbio, moyo unaenda mbio. Naona solution ni kulala. Nikalala wiki ya kwanza, nikalala wiki ya pili, nikalala wiki ya tatu. Nikaona kabisa sasa hapa hizi wiki tatu kabisa sihudhurii darasani. Na kule kuna attendance inachukuliwa na vitu vingine. Nikasema hapa sasa ni kuahirisha tu mwaka. Niahirishe tu mwaka nisisome, nirudi nikakae nyumbani. Lakini wakati nikiwa naandika barua ili niahirishe mwaka, nikawaza hivi nikirudi nyumbani nitarudi kufanya nini? Kwa sababu nikirudi nyumbani sitakuwa naumwa. Kwa sababu kama muda wa kula ukifika huku naweza kuamka na muda wa kufanya mambo mengine. Nikagundua ile hali ni pepo. Nikaanza mikesha kila Ijumaa. Hiyo siku ambayo hiyo siku ilikuwa ni Ijumaa wiki ya tatu. Nikaanza mkesha siku yake masaa matatu, saa 6 mpaka saa 9. Ni either udhaifu uondoke uniachie niendelee na chuo au mimi niondoke chuoni. Yaani ni hayo mawili. Na mimi sikuwa nimekubali kuondoka chuoni, maana yake niliamua kukaza. Niliamua kukaza.
Sawa.
Mtu wa Mungu, shetani atakuacha kwa sababu umeokoka. Atakuacha kwa sababu umekaza.
Sawa.
Biblia inasema, Mungu mwenyewe anasema kwa sababu umekaza kunipenda.
Umekaza kunipenda.
Maana yake hata kwenye kupenda kuna kukaza, unakaza.
Sawa. Kuna kukaza. Sawa.
Una kukaza maana yake ni ile andiko la Mithali 8:17. Anasema nawapenda wale wanipendao, lakini wale nitafutao kwa bidii.
Nao kwa bidii ndio watakaoniona.
Maana ndo kukaza kwenyewe. Mahali ambapo wengine wanaishia risali moja, wewe push nenda masaa mawili.
Sawa.
Wengine wamefunga masaa 12, wewe piga masaa 24. Wengine wamepiga masaa 24, wewe piga masaa 36 au nenda masaa 48. Nenda hata siku 3 kavu. Huko ndo kukaza kwenyewe. Elia, Biblia inasema kwenye kitabu cha waraka wa kwanza kwenye kitabu cha Yakobo, sio waraka wa kwanza, kwenye kitabu cha Yakobo sura ya 5 mstari wa 16, wa 17 na wa 18, anasema kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana kama akiombaje, sio akiomba legelege, kwa bidii.
Kwafaa sana akiomba kwa bidii.
Na huyu ni mwenye haki pastor, lakini tunaambia hata maombi yake hayafai sana kama hataomba kwa bidii.
Ndio. Sawa.
Kwa Mungu kuna watu akiomba anaona haya maombi yanafaa, na kuna watu akiomba anaona haya maombi yanafaa sana.
Ndio. Ila wote ni wa Mungu.
Wote ni wa Mungu, ni wenye haki na wote ni waombaji, ila kuna mmoja ameongeza kitu cha ziada, ameongeza bidii.
Sawa. Sawa. Sawa.
Bidii katika maombi inaweza ikawa ni kuongeza na mfungo.
Sawa.
Usiombe tu kama watu wengine, unaongeza na mfungo. Unaamua usiku sili, leo usiku sili, nitakaa mpaka nimemsikia Bwana, nitaomba mpaka nimemwona Bwana, nitaomba mpaka mbingu zimefunguka kwa ajili yangu, nitaomba mpaka Mungu ameingilia kati maisha yangu.
Ndio. Sawa. Sawa.
Hiyo ndio bidii. Bidii ni watu wanaosema hatutafanya chochote mpaka Mungu ametokea.
Sawa.
Bidii ni mtu kama Yakobo, anamwambia malaika sikuachii mpaka umenibariki. Malaika akampiga kwenye uvungu wa paja, Yakobo akateguka. Kuteguka maana yake unaweza ukaomba mpaka kafika mahali mwili umekuwa dhaifu, hauwezi kutembea, lakini unasema siondoki mpaka umenibariki, siondoki mpaka umebadilisha uchumi wangu, siondoki mpaka umebadilisha maisha yangu, siondoki mpaka mbingu zimenifungukia, milango imenifungukia. Anasema kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana kama akiomba kwa bidii.
Amen.
Mstari wa 17 anasema Eliya alikuwa ni mwanadamu mwenye tabia moja na sisi.
Anasema Eliya alikuwa mwanadamu mwenye tabia moja na sisi.
Kusema mwenye tabia moja na sisi, maana yake ni mtu kama sisi. Kama ambavyo hujisikiagi kuomba, na Eliya alikuwa hajisikiagi kuomba.
Na yeye alikuwa anajisikia hivyo hivyo.
Kama ambavyo ukianza kuomba unapiga miayo, na Eliya pia alikuwa akianza kuomba anapiga miayo. Lakini miayo ilikuwa imfanye akaacha kuomba.
Akaomba kwa bidii
Akaomba kwa bidii.
mvua isinywe.
Tofauti yako na Eliya ni kuomba kwa bidii. Kuomba kwa bidii kwa Eliya, Eliya alikuwa anaomba, anakunja miguu, yani anapiga magoti ile, anaweka kichwa chake katikati ya miguu yake. Ni kuomba kwa bidii.
Sawa.
Kuomba kwa bidii. Kuomba kwa bidii kunaonekana hata namna unavyofanya hicho unachokifanya. Kuna mtu anaweza kawa, mimi pasta, mimi huwa napenda nikiomba, mikono ijue ni wakati wa kuomba, kichwa kijue ni wakati wa kuomba, miguu ijue ni wakati wa kuomba.
Sawa.
Kama Daudi anasema, e nafsi yangu muhimidi Bwana na kila kitu kilichomo ndani yangu. Maana yake mimi na kila figo zangu tushirikiane.
Zijue.
Huu ni muda wa kuomba, kwa sababu tunayemuomba ndo anayeshikilia uhai wako figo.
Sawa.
Usiponisindikiza kwenye maombi,
Utapigwa.
unapigwa. Macho yangu yajue ni wakati wa kuomba. Tunashirikiana kwenye kuomba.
Ndio.
Kwa sababu kama unafunga ili uombe. Kwa nini ulitese tumbo lako kama mwili wako hausiki kwenye maombi? Yaani kama mwili wako hausiki kwenye maombi, kwa nini ufunge sasa? Kwa sababu kufunga unatesa tumbo, unautesa mwili, lakini mwili wako unatakiwa ushike adabu wakati wa maombi.
Sawa. Sawa. Sawa.
Yesu alikuwa anaomba na mwili wake mpaka unafika mahali jasho la kawaida linaanza, linafika mahali sio la kawaida tena, linaisha, jasho la damu linaanza kutoka.
Linaisha. Sawa.
Na Biblia imeandika kwa makusudi kabisa, ili uone kuomba kwa watu wenye bidii, hata majasho wakati mwingine yatakugharimu kutoka. Wakati mwingine utagharimika kutoka jasho ili huyo mtoto asikutoe jasho. Utagharimika kumuombea utoke jasho. Wakati mwingine utagharimika kuomba utoke machozi, ulie mpaka makamasi yatoke. Na kuna mtu naongea na wewe usiku wa leo, ulikuwa unaomba, ulikuwa vizuri kwenye maombi, unampenda Mungu kutokea ndani, unayapenda mambo ya Mungu kutokea ndani, unapenda kujihusisha na vitu vya Mungu kutokea ndani. Ulikuwa unaomba mpaka machozi yanatoka. Mahali pa maombi palikuwa mahali pako pa kugaragara. Unabilimika kwenda kushoto, unarudi kulia. Ulikuwaga hauna muda wa kusema naomba lisali moja. Ulikuwa unaanzaga muda wa kumaliza ujui. Wakati mwingine ukianza kuomba saa 9, unakuja kushangaa ni saa 2 asubuhi imeshafika bila kujua. Ulikuwa ukiamka usiku kwa ajili ya kuomba, ukianza kuomba unashtuka, wanakuambia mama, saa 12 imefika, jiandae uende kazini. Leo moto umekata. Leo kuomba mpaka watoto wanakuambia mama, siku hizi umeacha kuomba. Sasa hivi mpaka majirani wanakuambia ulikuwa unaombaga mpaka tunasikia. Ulikuwa unaombaga tulikuwa hatuotage hata ndoto mbaya. Ulikuwa unaombaga tulikuwa hatukabwi tena usiku.
Sawa.
Ulikuwa unaombaga mpaka tunakusikia tunatamani kuja. Sasa hivi unachokifanya ni kufungulia, tafuta redio yenye maombi ya usiku, unafungulia alafu unalala unakoroma. Yaani sasa hivi mbadala wa maombi yako ya usiku ni kuchomeka flash yenye maombi, unaiweka kwenye sabufa na kuacha inapiga usiku.
Bas. Au mtumishi niombee.
Mtumishi niombee. Mtumishi niombee. Mtu wa Mungu, hali yako inaelekea kuwa mbaya. Kama utabadilika usiku wa leo, hali yako inaelekea kuwa mbaya.
Yes.
Lakini nataka nikueleze, ukilisikia neno usiku wa leo na kubali kubadilika, Mungu ana mpango na maisha yako.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Sasa nianzie hapa pastor, kwamba kila mtu unayenisikiliza unahitaji kuwa na faragha na Mungu.
Sawa. Sawa.
Naongea umuhimu na ulazima wa maombi.
Maombi.
Kila mtu unahitaji kuwa na faragha yako na Mungu. Nikisema faragha, namaanisha jambo la kwanza ni wakati wa peke yako ambao unaweza kuutumia kufanya chochote, lakini unakuwa umeamua kuuchagua, unakuwa umechagua kuutumia kukaa na Mungu, kukaa kwenye uwepo wa Mungu.
Sawa.
Nimesema faragha ni wakati wa peke yako ambao ulikuwa unaweza ukautumia kufanya chochote, lakini unakuwa umeamua kuutumia na Mungu, kuzungumza na Mungu, kumsifu Mungu, kumwabudu Mungu, kuhojiana na Mungu, kukaa na Mungu, kulia mbele za Mungu.
Sawa.
Hivyo ni wakati ambao unakuwa umeamua kuutumia. Daudi anasema kwenye kitabu kile cha Zaburi, Zaburi 24 mstari wa 27 mstari wa 4, Zaburi 27 mstari wa 4 anasema, neno moja nimelitaka kwa Bwana, nalo ndilo nitakalolitafuta, nikae uweponi mwake siku, nikae nyumbani mwake
Yes. Ndio.
Siku zote za maisha yangu ni utazame uzuri wa Bwana.
siku zote za maisha yangu. Daudi, unataka kukaa ikulu, unataka kukaa kwenye hoteli ya nyota 6, atakwambia nataka kukaa nyumbani mwa Bwana, nataka kukaa uweponi mwa Bwana. Siku ngapi?
Siku zote.
Siku zote. Jumatatu uweponi mwa Bwana, Jumanne uweponi mwa Bwana, Jumatano ukae kwenye faraga na Bwana, Alhamisi ukae kwenye faraga na Bwana, Ijumaa ukae kwenye faraga na Bwana, Jumamosi ukae kwenye faraga na Bwana, Jumapili ukae kwenye faraga na Bwana.
Sawa. Ndio. Nyumbani mwa Bwana. Faraga na Bwana. Faraga Faraga na Bwana. Faraga na Bwana. Faraga na Bwana. Sawa.
Hakuna mtu aliyekuwa mkuu kwenye Biblia, pastor, ambaye hakuwa na faraga na Mungu.
Ndio. Sawa.
Adamu na Hawa walikuwa na faraga na Mungu. Mwanzo sura ya 3 mstari wa 8, Biblia inasema Mungu akaja wakati wa jua kupunga, ilikuwa ni jioni, na alikuja Adamu na mke wake wakasikia sauti ya Mungu akitembea katika bustani.
Sawa.
Biblia inasema wakaenda kujificha. Lakini huu wakati Mungu alikuwa ameshazoea kuwa anakuja, wanakuwa na muda wa faraga, yeye pamoja na Adamu na Hawa.
Sawa.
Na nataka niseme hivi kwamba Mungu yuko tayari kukaa na mtu ambaye anaweza akampa muda wake wa sirini. Kwa sababu Mungu akikuinua hayatumii maisha yako ya hadharani, anayatumia maisha yako ya sirini.
Ya sirini, yes.
Mungu akikubariki aangalie unachokifanya hadharani, anaangalia unachokifanya sirini.
Sirini, sawa.
Na unachokifanya sirini ndo kinafanya, ndo pia kinaleta mazidisho kwenye maisha yako.
Sawa.
Anasema kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 6 mstari wa 4, wa 5 na 6, anasema hata unapotoa utoe hata mkono wako wa pili usijue, na baba yako aonaye sirini atakujazi.
Usijue. Sirini atakujazi. Sawa.
Maana yake atakujaza. Mungu anakujaza baada ya kuangalia sirini.
Amen.
Mungu anakujaza baada ya kuangalia mahusiano yako wewe na yeye ya sirini. Kuna mtu anaweza kusema, mtumishi, mimi naomba, lakini nataka nikwambie wewe unaombaga tu kanisani, unaombaga kwenye makongamano ya maombi tu, hauna maisha binafsi ya maombi na Mungu, hauna faraga na Mungu.
Sawa. Ya maombi
Mtu asiye na faraga na Mungu ni mtu ambaye hawezi kuwa na siri za Mungu, kwa sababu siri za Mungu zinapatikana kwenye faraga na Mungu.
na Mungu. Sawa.
Siri za Mungu zinapatikana kwenye faraga na Mungu. Haya, Daudi nimekuonyesha alikuwa ni mtu wa siri na Mungu. Anamwambia Bwana, neno moja nimetafuta, nimetaka nitakalotafuta, nikae uweponi mwako siku zote maisha yangu.
Siku zote.
Mtu mwingine nimekuonyesha ni Adamu. Mtu mwingine ni Ibrahim.
Sawa.
Ibrahim kwenye kitabu kile cha Mwanzo 19, nisome pasa ule mstari wa 27.
Biblia inasema Ibrahim akatoka asubuhi kwenda mahali aliposimama mbele za Bwana, naye akatazama upande wa asubuhi kwenda mahali aliposimama mbele za Bwana.
Akatoka asubuhi kwenda mahali aliposimama mbele za Bwana.
Za Bwana.
Kwenda mahali aliposimama mbele za Bwana.
Za Bwana.
Aliposimama maana yake alikuwa akisimama hapo. Twende mstari wa 18, hiyo Mwanzo 22 ndio utaliona hilo jambo kwa uzuri. Maana yake Ibrahim kuna mahali alikuwa anasimamaga mbele za Bwana.
Sawa. Biblia inasema basi wale watu wakatoka huko wakaelekea Sodoma, lakini Ibrahim alikuwa akisimama mbele za Bwana.
Biblia inasema, anasema basi wale watu wakatoka mbele za Bwana, lakini Ibrahim alikuwa akisimama mbele za nani?
Za Bwana.
Za Bwana. Maana yake Ibrahim alikuwa na muda wake binafsi wa kusimama mbele za Bwana, alikuwa na mahali pake pasiri.
Za Bwana. Sawa.
Isaka ni mtu wa pili ambaye nataka nikuonyeshe.
Sawa.
Kile kitabu cha Mwanzo 24 mstari wa 63. Mwanzo 24 ule mstari wa 63.
Biblia inasema
Biblia inasema
Isaka akatoka katika nchi no, Isaka akatoka ili kutafakari kondeni
Isaka akatoka ili kutafakari kondeni wakati wa jioni, akainua macho yake akaona kuna ngamia.
wakati wa jioni, akainua macho yake, akaona kuna ngamia wanakuja.
Akatoka wakati wa kutafakari. Rudia tena pastor.
Isaka akatoka ili kutafakari kondeni wakati wa jioni, akainua macho yake akaona kuna ngamia wanakuja.
Isaka akatoka ili kutafakari kondeni wakati wa jioni, akainua macho yake akaona kuna ngamia wanakuja. Akaona kuna ngamia wanakuja.
Wanakuja. Ndio.
Lakini alitoka kutafakari wakati wa jioni peke yake.
Yes, wa jioni peke yake.
Na katika kutafakari huko ndo alikuwa anakaa na Mungu.
Sawa.
Isaka alikuwa na muda binafsi na Mungu. Na ndio maana huwezi ukaimasta sauti ya Mungu, huwezi ukaijua sauti ya Mungu kwa undani, huwezi ukaijua sauti ya Mungu ukajua Mungu jinsi anavyozungumza na anavyoongea kama wewe sio mtu wa mahali pasiri.
Sawa.
Na Mungu anasema hivi, Anaketi mahali pasiri na mtu yoyote. Biblia inasema aketie mahali pasiri pake yeye aliye juu.
Aliye juu.
Maana yake Mungu kuna mahali pake tofauti na mbinguni. Kuna mahali pake pasiri.
Pasiri, sawa.
Huwa anaketi na watu wenye mahali pasiri.
Pasiri, sawa.
Kuna mahali pasiri ambapo sio kila mtu anaendaga. Ni watu wenye mahali pasiri, ni watu wenye siri na Mungu, ni watu wenye faraga na Mungu. Ndio Mungu anawapeleka mahali pake pasiri.
Sawa.
Watu wenye faraga na Mungu ndio watu ambao Mungu huwa anawapeleka mahali pake pasiri.
Yes.
Kitabu cha Zaburi 91 mstari wa kwanza.
Anasema aketie mahali pasiri pake.
Aketie mahali, anayefanyeje?
Aketie.
Anayeketi.
Yes.
Kuketi maana yake umefanya maamuzi. Umeamua kutoka ndani. Lakini kuketi maana yake ni umeamua kubaki hapo, kutokuondoka, umeamua kudumu hapo, umeamua kuishi hapo.
Sawa. Sawa.
Hajasema apitae, hajasema aliyekuja kuchungulia, achunguliae, amesema aketie.
Ketie.
Hajasema aliyeketishwa, kwa sababu kuketishwa ni nguvu.
Yes.
Amesema aketie mahali pasiri pake aliye juu.
Ni hiari. Yes, atakaa.
Maana yake umeamua. Mungu anataka uamue kutoka ndani.
Sawa.
Uamue kutoka ndani, wewe kuamua kukaa mahali pasiri pake yeye aliye juu.
Atakaa katika uvuli wake Mwenyezi.
Atakaa katika uvuli wake.
Mwenyezi.
Maana yake Mungu atakufunika.
Sawa.
Mtu yoyote, faida ya kwanza kukaa kwenye faragha na Mungu, Mungu atakufunika. Uvuli wa Mungu utakufunika. Uvuli wa Mungu utakufunika.
Sawa.
Na ukiendelea hapo utaona mambo mengine anayoongelea kama faida ya Zaburi ya 91 yote anaongelea faida za mtu anayeketi mahali pasiri pake yeye aliye juu.
Yeah. Pasiri pake aliye juu. Aliye juu. Sawa.
Yakobo aliyeitwa Israeli alikuwa ni mtu mwenye mahali pasiri.
Sawa.
Kitabu cha Mwanzo 32 mstari wa 22, Biblia inasema akaondoka usiku ule akawatwaa wake wawili, ni wake zake. Yaani nataka niongee na wanandoa ambao mnanisikiliza usiku wa leo. Leko sabali ya kataya. Na niongee na mwanandoa ambaye kijana ambaye umeoa, ambaye unasema mimi naombaga na mke wangu tu, ni sawa kabisa, sikatai wala sija kusema msiombe pamoja. Lakini mbali na kwamba wewe na mke wako mnaomba pamoja, ila Mungu anakutaka wewe peke yako mahali pasiri.
Sawa. Sawa.
Yakobo alikuwa na wake wawili, wewe una mke hata mmoja. Yakobo anao wawili. Lakini wote wawili alikuwa anapiga chini. Anasema na vijakazi wake wawili na wanawe 11 na watoto 11 pastor. Akavuka kivuko cha Yaboki, mstari wa 23. Biblia inasema akawatwaa, akawavusha mto, akavusha na vyote alivyokuwa navyo. Mstari wa 24 sasa. Yakobo akakaa peke yake. Peke yake. Hii ni faraga na Mungu. Yakobo alikuwa na faraga na Mungu. Alikuwa na mahali pa siri anapokaa na Mungu. Na Biblia inasema alipokaa peke yake, anasema na mtu mmoja akishindana naye mweleka hata alfajiri.
Sawa.
Yakobo alikuwa anaingiaga mahali pa siri usiku, anakaa mpaka alfajiri.
Sawa.
Na alikuwa kuna aina ya malaika alikuwa anawaona ambao alikuwa hawaonage akiwa na mke wake. Jina Israeli limetokea hapa kwa sababu alipokuwa anashindana na malaika ndo alibarikiwa na jina lake likabadilishwa.
Likabadilishwa.
Kuanzia hapa akaanza kuitwa Israeli. Mpaka leo tuna taifa linaitwa Israeli, lakini taifa limezaliwa kutokana na mtu aliyekuwa na faraga. Watu wanaweza kuzaa vitu vinavyodumu, vitu ambavyo vitakaa vizazi na vizazi, ni watu wenye faraga. Narudia tena, ni watu wenye faraga.
Sawa.
Kitabu Yesu alikuwa ni mtu mwenye mahali pasiri. Marko 1:35 anasema akaamka alfajiri na mapema, akaenda mahali pasipokuwa na watu.
Na watu. Sawa.
Alo, akaenda mahali pasipokuwa na watu.
Na watu.
Alafu akafanyeje?
Akaomba huko.
Akaomba huko. Maana kuna muda Yesu alikuwa anaomba akiwa na wanafunzi wake.
Yes.
Anamchukua Petro, Yohana, Yakobo, twende tukaombe. Lakini kuna wakati Yesu alikuwa anatoka, anatafuta mahali pasipokuwa na watu, muda ambao alitakiwa kuwa peke yake, anakaa anaomba. Kuna wakati ambao Mungu atakutaka wewe na familia yako, lakini kuna wakati ambao Mungu atakutaka wewe peke yako.
Sawa. Amen.
Yakobo kuna wakati alikuwa anamwacha mke, kuna wakati alikuwa anaacha watoto, kuna wakati alikuwa anaacha wajakazi, kuna wakati anaacha na alikuwa hakwenda kulala nyumbani, au aliwavusha akawaacha mahali salama, yeye akarudi upande wa pili, yani akavuka mto, alimvusha mke wake na vitu vyake na mto, akavusha upande wa pili, akarudi yeye huku apate muda wa kuomba.
Ndio. Sawa.
Na huu wakati ulikuwa ni wakati ambao Yakobo anahitaji direction, kwa sababu ametoka kwa baba mkwe wake, na baada ya kutoka kwa baba mkwe wake hana mwelekeo.
Pale alipo alikuwa anawaza pia kukutana na ndugu yake Esau, alikuwa hajui nini kitamtokea.
Nini kitatokea? Yes.
Kwa tafsiri nyingine ni kwamba aliona hapa ninahitaji kupata muda binafsi na Mungu.
Na Mungu. Sawa.
Na Mungu anakubaliana na hilo swala kabisa. Kitabu kile cha waraka wa kwanza wa Korinto sura ya 7 mstari wa 5 anasema msinyimane isipokuwa mmepatana kwa muda, ili mpate faraga kwa kusali. Hawa ni wanandoa wanaongelewa. Maana yake hata tendo la ndoa kuna wakati wanaweza, Biblia inasema kuna wakati anatakiwa afanye mapatano. Bwana, leo mimi nitakuwa na faraga na Mungu.
Sawa.
Na Biblia inasema baada ya faraga mkajiane tena, ili shetani asije akawajaribu kwa kutokuwa kwenu na kiasi. Lakini hata wanandoa Biblia inasema nao pia wanatakiwa kuwa na nini? Na faraga.
Na faragha. Sawa.
Kuna wakati unatakiwa unaacha shuka, unamwacha mume wako kitandani, unashuka chini, unapiga magoti, unaanza kulia na kububujika mbele za Mungu.
Sawa.
Kuna wakati baba unasikia unatakiwa unaacha kitanda, unaenda kulala kanisani, unakesha ukimtafuta Mungu kwa ajili ya hiyo familia, kwa ajili ya hao watoto, kwa ajili ya ndoa yako, kwa ajili ya kesho yako, kwa ajili ya hatima yako.
Amen.
Na sio hivi tu, mitume walikuwa ni watu wenye faraga. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 6 ule mstari wa 4, Petro anawaambia watu ya kwamba bali sisi tutadumu katika kulihudumia neno na kuomba.
Sawa. Na kuomba.
Wamechagua kuomba. Mitume walikuwa ni watu wa maombi. Walikuwa ni watu wa maombi. Walikuwa ni watu wa mifungo. Petro alikuwa anafunga mpaka inafika mahali anazimia.
Anazimia. Mifungo.
Yaani anafunga mpaka anazimia. Na wewe unataka kuwa na matokeo kuliko Petro. Mifungo hauna. Ni Mkristo. Unasema yote alimaliza pale Kalvari. Wewe na Petro nani aliyeona pale Kalvari? Kwa sababu Petro aliona Kalvari, alimuona Yesu kabisa akiwa pale Kalvari. Petro aliishi na Yesu miaka yote mitatu, alimshika Yesu.
Sawa.
Petro unakata alimshika Yesu mkono akamleta pembeni akamwambia wewe unazingua. Akamkemea. Yesu anasema akamkemea akamwambia Shetani, mwachie huyu mtu.
Sawa.
Petro alikuwa ndo alipata ufunuo wa kwanza kuhusu Yesu nani.
Sawa.
Akasema wewe ni mwana, wewe na Petro. Petro alikuwa anafunga mpaka anazimia, mtu wa Mungu. Petro alikuwa anaomba kuliko kawaida. Maisha ya maombi. Jambo la kwanza nataka nikwambie, maombi ni maisha.
Maombi ni maisha.
Na yanatakiwa kuwa maisha ya maombi. Nikisema maombi ni maisha, na maanisha maombi ni pumzi.
Sawa.
Kwa sababu pumzi ni maisha. Ukipoteza pumzi, maisha yameisha.
Umepoteza maisha.
Ukipoteza pumzi, umepoteza maisha.
Sawa.
Tunahangaika kumpeleka mtu ICU, kumtundikia maoksijeni yale ili aweze kupumua. Lakini leo kuna watu kanisani kabisa wanahitaji oksijeni ya kiroho.
Sawa.
Yaani tunahitaji kabisa kumtundikia, na hata ingekuwa inawezekana tukaweka na nyingine masikioni, na zingine kwenye pua, kwenye mdomo, tuweke kabisa. Kwa sababu hali yake ni mbaya, alionao ni mbaya. Hana uhai kwenye ulimwengu wa roho.
Sawa.
Kama ungekuwa ni simu ya kuchaji, hapo ulipo betri yako sio tu ile iko low battery shutdown.
Iko low.
Lakini hata ukiwasha haijitikisi.
Haiwaki.
Ni ile betri ambayo unahitaji kuboost.
Sawa. Ndio.
Ikae kwanza nusu saa ndo ije battery low.
Zero.
Ndo ije zero. Yaani ikae nusu saa ndo ije zero, alafu ndo ianzie hapo kwenda mbele.
Sawa. Sawa.
Hali ya mtu wa hivi ni mtu ambaye hataweza kupigana vita vya siku za mwisho. Biblia inasema siku za mwisho giza kuu litafunika watu. Giza litafunika watu na giza kuu litafunika kabila za watu. Ni siku tunazoelekea ni siku zenye giza. Siku tunazoelekea ni siku zenye majaribu ya kutisha. Na Biblia inasema kwa sababu ya kuongezeka kwa maasi, upendo wa wengi utapoa. Siku tunazoelekea maasi ni mengi. Ni mengi. Utashindaje zinaa wewe ambaye uombi? Unategemea maombi ya mke wako. Uko vizuri kwenye kumpatia mke wako sadaka, aende kwenye makongamano ya maombi. Niombee. Na wengine wanasema utuombee na sisi wakosefu.
Wakosefu.
Unajua kabisa wewe ni mkosefu, na ukosefu wa kwanza ni huo. Unajua kabisa unatakiwa kuomba, uombi.
Wanataka kuombea mwingine.
Yakobo 4:17 Biblia inasema hivi, ajuaye kutenda mema wala asitende, kwake huyo ni dhambi.
Yes, na Ndio.
Unajua kabisa maombi ni kitu cha muhimu. Maombi ni kitu unachohitaji. Na uombi, Mungu anakuhesabia wewe ni kama dhambi. Kuna dhambi ya kufanya kile ambacho umeambiwa usifanye, na kuna dhambi ya kutokufanya kile ambacho unajua unapaswa kufanya.
Unaomba ufanye. Sawa.
Mtu wa Mungu, maombi ni maisha.
Maombi ni maisha.
Maombi ni kama pumzi.
Ni pumzi.
Kama ambavyo hujawahi kukosa muda wa kula, na hata ukishindwa kula, kuna siku tu utakirudia chakula.
Sawa.
Kuna muda tu utakirudia chakula. Ndivyo ambavyo maombi yanatakiwa kuwa kwenye maisha yako.
Maombi ni kitu ambacho unatakiwa usipoomba ujisikie vibaya. Ujisikie kama mtu ambaye hajala.
Ndio.
Ujisikie unaishiwa nguvu. Maombi ni kama mtu mmoja, kijana mmoja alimwambia tajiri mmoja, alifuata tajiri mmoja akamuuliza, ni nini siri ya mafanikio yako?
Sawa.
Yule tajiri akamwambia, hakumjibu chochote. Yule tajiri alikuwa pale walipokuwa kulikuwa kuna swimming pool.
Okay.
Usikia ushuhuda, akamchukua kijana akamtumbukiza kichwa kwenye swimming pool, kwenye maji.
Kwenye maji. Sawa.
Kijana akawa anatapatapa huku juu hawezi kupumua, anapiga piga mikono na nini. Tajiri amemsikilia. Kama baada ya sekunde kadhaa akamtoa.
Sawa.
Kijana akaanza kulalamika, unataka kuniua, unataka kunitoa kafara, kumbe hivi ndivyo mnavyotajirika.
Okay.
Tajiri akamwambia baada ya hapo, akamwambia uliniuliza umetumia mbinu gani au wewe unafanikiwaje? Akamwambia ukianza kuyatafuta mafanikio kama ulivyokuwa unatapatapa kutafuta pumzi utafanikiwa kijana. Maana yake uanze kuyaona mafanikio na kuyasaka kama unavyosaka pumzi.
Ya lazima.
Ndivyo maombi yalivyo, mtu wa Mungu. Mtu asiyeomba ni mtu anayetapatapa kwenye ulimwengu wa roho. Ukianza kuyaona maombi ni maisha, utajitahidi kwa nguvu zote, utapata muda wa kuomba.
Yes. Ndio.
Jambo la pili, hakuna mtu asiyekuwa na muda wa kuomba. Kuna mtu anaweza kusema ratiba yangu iko busy.
Sawa. Ni ngumu.
Kama ukosi muda wa kupumua na ubize wote ulionao, huwezi ukakosa muda wa kuomba.
Sawa.
Ukosi muda wa kupiga mswaki, ukosi muda wa kuoga na ubize wote ulionao, huwezi ukakosa muda wa maombi.
Sawa.
Maana yake ni kwamba maombi ni kitu kinachohitaji maamuzi, kwa sababu maamuzi huwa yanatengeneza nafasi.
Sawa.
Maamuzi huwa yanatengeneza muda. Maamuzi huwa yanatengeneza nafasi na muda. Maana yake chochote ambacho ni cha thamani kwako utakipa muda. Chochote ambacho ni cha muhimu kwako utakifanya. Utakifanya. Hata uwe umebanana kiasi gani utakifanya.
Ndio.
Hata uwe na majukumu mengi kiasi gani, kulala utalala, mtu wa Mungu.
Sawa.
Sasa ndivyo maombi yanavyotakiwa kuwa. Maombi ni maisha. Maombi sio kitu cha kufanya ukiwa na muda, kwa sababu hakuna siku utakao useme hapa leo nimepata muda wa kuomba. Maombi ni kitu kinachotakiwa kufanyika kila muda.
Sawa.
Mtu wa Mungu, maombi ni kitu kinachotakiwa kufanyika kila muda. Biblia inasema hivi, Daudi anasema alfajiri, asubuhi na mapema nitakutafuta.
Sawa.
Tusome Zaburi ya 5 mstari wa 3. Daudi anasema asubuhi na mapema nitakutafuta, nitakupangia dua zangu.
Nitakupangia dua.
Asubuhi na mapema. Zaburi sura ya 5 mstari wa 3.
Zaburi sura ya 5 mstari wa 3 Biblia inasema, Bwana, asubuhi utaisikia sauti yangu, asubuhi nitakupangia dua yangu na kutazamia.
Biblia inasema Bwana, asubuhi utaisikia sauti yangu, asubuhi nitakupangia dua yangu na kutazamia. Asubuhi nitakutafuta. Asubuhi ni mfalme huyu, alitakiwa aamke, aamkie kwenye kikao.
Utaisikia sauti yangu. Hey.
Alitakiwa aamke, aamkie kwenye kujibu email.
Sawa.
Alitakiwa aamke, aanze na kupokea simu ya mfalme mwingine amempigia, simu ya mkataba ambao anatakiwa kusaini.
Sawa.
Alitakiwa aamke aanze na majukumu. Lakini Daudi anasema hivi, yani Daudi ni mfalme wa nchi. Wewe una biashara moja tu, iko mahali ambapo wateja wenyewe hauna na muda wa kuomba hauna.
Hey.
Daudi alikuwa ni mfalme wa nchi, mfalme wa nchi. Lakini anasema asubuhi, na sio tu asubuhi, anasemaje?
Anasema asubuhi utaisikia sauti yangu, asubuhi nitakupangia dua yangu na kutazamia.
Utaisikia sauti yangu. Asubuhi nitakupangia dua zangu. Daudi amemwapia Mungu, anamwambia Mungu, asubuhi yoyote ya Jumatatu, ya Jumatano, ya Jumapili utaisikia sauti yangu. Asubuhi nitakupangia. Kusema kwamba nitakupangia dua zangu, maana yake Daudi alikuwa anajiandaa kwa ajili ya maombi kila asubuhi.
Sawa.
Moja ya sababu kwa nini nahitaji kuwa na maombi ya kila asubuhi ni kitabu cha Ayubu sura ya 38 ule mstari wa 12 na 13. Moja ya sababu kwa nini nahitaji maombi kila asubuhi ni Ayubu 38 mstari wa 12 mpaka 13.
Biblia inasema, je, umeiamuru asubuhi tangu
Biblia inasema, je, umeiamuru asubuhi, anasemaje? Umeiamuru asubuhi yako tangu siku zako zilipoanza.
asubuhi tangu siku zako zilipoanza?
Maana yake kwa tafsiri nyingine ni kwamba siku huwa zinaanza kabla ya asubuhi.
Sawa.
Siku kama ambavyo siku inaanza saa 6 usiku, ndivyo hivyo hivyo unatakiwa kuiamuru. Kuiamuru maana yake ni kutumia mamlaka.
Sawa.
Kuiamuru maana yake ni kuilazimisha iwe kama unavyotaka, kuilazimisha iende unapotaka, ndio kuamuru. Maana nyingine ni kwamba kila mtu ana mamlaka na siku yake, lakini siku haiamuliwi asubuhi, siku inaamuriwa kabla mapambazuko hayajatokea.
Yes. Kabla haijaanza. Sawa.
Anasema, je, umeiamuru asubuhi yako tangu siku zako zilipoanza?
Tangu siku zilipoanza.
Umeajulisha mapambazuko mahali pake.
Umeajulisha mapambazuko yako mahali pake. Maana yake mapambazuko yoyote hayataki tu kutokea yenyewe, yanatakiwa kuelekezwa. Unatakiwa uelekeze siku yako. Leo nataka wateja kwenye duka langu wajae.
Ndio. Sawa.
Leo nataka nikutane na watu sahihi tu. Leo nakataa hasara kwenye duka langu.
Sawa.
Leo asubuhi napokea wateja mpaka mzigo wangu utaisha asubuhi. Leo asubuhi watoto wangu wanalindwa kwa damu ya Yesu. Leo asubuhi. Hivyo unajitamkia na kujitamkia na kujitamkia na kujitamkia.
Sawa.
Mstari wa 13 sasa, kwa nini ufanye hivyo?
Yapate kuishika miisho ya nchi.
Anasema yale matamko unayoyaamuru asubuhi, yale mambo unayoyatamka ile asubuhi, yale mapambazuko unayoyaamuru asubuhi yaweje?
Sawa.
Yanaenda mpaka miisho ya nchi.
Ndio.
Hayataishia tu pale. Kwa sababu kwa mfano, ukiamka kabla mapambazuko hayajatokea, ukaamuru ukasema unapopambazuka tu ndivyo na biashara yangu inavyopambazuka, ndivyo na wateja wangu wanavyonijia kwa mamlaka ya jina la Yesu, ndivyo na biashara yangu inavyopambazuka.
Sawa. Sawa.
Yale maongezi unayoongelea chumbani kwako, lakini yanaenda mpaka miisho ya nchi.
Sawa.
Ndivyo Biblia inavyosema.
Amen.
Yale mambo ambayo unayoongelea chumbani kwako, sebuleni kwako, asubuhi ukiwa unaomba, ukiwa kwenye gari, yanaenda mpaka miisho ya nchi. Maana nyingine ni kwamba chochote ambacho kipo mpaka miisho ya nchi kinakusikiliza.
Amen.
Ila kuna kusikiliza kwa mtu ambaye umeamka kabla mapambazuko yako hayajatokea.
Sawa. Anasema waovu wakung'utwe wakawe mbali nayo.
Waovu wakung'utwe wakawe mbali nayo.
Wakung'utwe mbali nayo.
Kumbe waovu wanakung'utwa kabla siku haijaanza.
Sawa.
Waovu wakung'utwe, ukishaanza kuona dereva gari linayumba, unaanza mama, kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu, roho ya mauti.
Roho, na sasa wengine hata kwa jina la Yesu hawakukagi. Kinachokuja cha kwanza, kwa sababu ndo anayewasiliana ni kile kilichomjaa.
Kilichomjaa.
Mama, dereva, dereva, dereva.
Hujabeba nyanya.
Watu wa Mungu, nataka nikueleze haya mambo yanaamriwa kabla asubuhi. Ndio maana wachawi wanafanya mambo yao usiku.
Yes.
Na hapa sasa ndipo lilivyozaliwa lile fundisho la kwamba tuombe usiku. Na kweli kabisa mimi nitakubaliana na wale watu, kwa sababu mapambazuko yanapotokea asubuhi yanatakiwa yatokee yakutane na maneno yako, yakutane na maombi yako, yani yafuate, yaelekee kule ambapo maombi yako na matamko yako yamesema.
Yes. Ndio. Yachujwe. Sawa.
Hapa mimi nakubaliana na watu wanaosema tuamke saa 9 tuombe.
Pastor, kwa maana nyingine, kama ni mapambazuko yenyewe anakuja na kila kitu na takataka zote. Sasa yanakujaje mema au mabaya kwako inategemeana na umesema nini kabla ya siku yako kuanza. Kile ulichokisema ndicho kitakachochuja kibaya kisikupate na chema kikupate.
Kikupate.
Usiposema, kwa kuwa shetani yeye huwa hategemei mtu aseme au asiseme. Usiposema yeye anakusemea.
Ni kama shamba ambalo hujaotesha kitu, magugu yatakuja tu.
Yes. Naam. Yatakuja tu.
Yaani mambo kuota yataota tu.
Sawa.
Uwe umeotesha au hujaotesha, vitaota.
Ni sahihi. Vitaota.
Sasa usiporuhusu pia, usipoitamkia siku yako kabla mapambazuko hajatokea, ni kwamba adui ana advantage.
Ndio.
Wachawi usiku hawalali. Kwa nini wanakesha usiku na sio saa 6 mchana na sio saa 7 mchana?
Ndio.
Kwa sababu wanajua siku ya mtu inaamuriwa mapambazuko. Inaamuriwa.
Kabla.
Yani wakati hiyo siku. Anasemaje? Rudia mstari wa 12, nataka hicho kipengele cha kwanza.
Je, umeamuru asubuhi tangu siku zako zilipoanza?
Je, umeamuru asubuhi tangu siku zako zilipoanza?
Umeajulisha mapambazuko?
Subiri kwanza, tangu siku zako zilipoanza.
Yes.
Siku inaanza saa ngapi? Saa 6 usiku.
Saa 6 usiku.
Ndio maana watu wanasema maombi ya saa 6 usiku yana nguvu. Wachawi wanasema saa 6 usiku ndo wanatokaga. Wao wanajua ule ndo muda wa kupangilia na kuharibu siku za watu. Ule ndo muda wa kupanga roho ya mauti kwenye barabara.
Sawa.
Imsubiri mtu wakati anakata kona, mbam, imzoe pa, aondoke.
Sawa.
Huo ndo muda wanajua asubuhi ukiamka uanze kugombana na mke wako. Kwa hiyo wanafanyeje? Wanachokifanya, wanaanza kupanda roho ya ugomvi. Inamsubiria mume wako anapoamka tu uchelewe kuandaa chai ili apate pa kuanzia, na mtagombana hiyo siku, na huo ugomvi utaisha siku hiyo ni wiki.
Sawa. Chai.
Chai. Na kwambia mtu wa Mungu, siku inaamuriwa mapambazuko yanapoanza.
Sawa.
Lakini jambo la pili ambalo pastor nataka niseme, nitumalizie mstari wa 13 sasa.
Yapate kuishika miisho ya nchi, waovu wakung'utwe wakawe mbali nayo.
Yapate kuishika miisho ya nchi, waovu wakung'utwe. Maana yake waovu walishakuwepo tangu siku inapoanza.
Sawa.
Waovu wao wamejipanga. Yaani siku inapoanza walishakuja wakaishikilia siku ya mtu.
Sawa.
Waovu siku inapoanza wameshakuja.
Kwenye biashara ya mtu.
Ndio.
Wameshakuja. Kwenye ile ofisi unayoenda, waovu wameshakuja, wako hapo. Ni kama kupe.
Sawa.
Wameing'ang'ania siku yako, wameng'ang'ania hatua zako za siku hiyo, wameng'ang'ania ile biashara yako. Waovu wapo. Lakini wanaondolewa na maombi ya mtu anayeomba wakati siku inapoanza. Ndio maana nataka pia uwe unaomba usiku.
Sawa.
Uwe unaomba usiku, na pia tena uwe unaomba usiku. Na bila sema unapoomba kinachotokea ni nini? Waovu wanafanyeje?
Wanakung'utwa.
Wanakung'utwa. Maombi yako yana nguvu ya kukunguta waovu, ya kukunguta, sio muovu, waovu. Maana yake wachawi wanakung'utwa, waganga wanakung'utwa, mapepo yanakung'utwa, majini yanakung'utwa, magonjwa yanakung'utwa, chochote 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 unachokiweka kinakung'utwa kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Wote. Sawa. Wanakung'utwa. Wanakung'utwa. Yanakung'utwa. Yanakung'utwa. Kinakung'utwa. Amen.
Hebu kwa dakika moja sema nakung'uta kila uovu kwenye siku yangu, ukung'utwe mbali, ukung'utwe mbali na siku yangu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Nakung'uta kila uovu kwenye siku yangu, ukung'utwe mbali, ukung'utwe mbali na siku yangu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Kumbe waovu wanatangulia kung'ang'ania siku za watu.
Sawa.
Ila wanakung'utwa na maombi ya mtu ambaye anaamka kabla alfajiri haijaisha. Sasa nikupe maana ya maombi. Tunapoongelea maombi tunaongelea nini? Na hii maana itakusaidia uwe unaweza kuendelea kuomba kwa mwendelezo. Kwa sababu watu wengi hamuombi kwa sababu kwenye akili zenu na kwenye ufahamu mmeshajengewa ngome kwamba maombi ni kitu kigumu. Maombi ni kitu fulani special kwa ajili ya watu fulani. Watu wa Mungu, hakuna karama ya maombi. Na hata kama una watu wanakuombea, huo sio mbadala wa kutokuomba. Hata kama una watu wanafunga kwa ajili yako, huo sio mbadala wa kutokuomba. Yesu alikuwa na mitume wanapanda nao mlimani, anawaambia sasa tuombe, anawaacha, anaenda kuomba. Akiwa anaomba, mitume mara nyingi walikuwa wanalala. Kwa sababu mara ya kwanza mitume walilala mpaka wakati wanashtuka kwenye usingizi ndo anaona wingu, anamwona Elia na Musa.
Yes.
Mara ya pili walikuwa wanalala mpaka Yesu anakuja kuamsha. Hao watu unaowaita prayer warriors wako, jihakikishie kwanza mtu wa Mungu, akague kila lisaa na kuombea.
Au
usije ukawa unajijaza, nina watu wananiombea, nina watu wanafunga kwa ajili yangu, nina watu wanaomba. Wanaweza kuwa wanakuambia tunakuombea, tunafunga, tunakutaja kwenye maombi.
Yes.
Lakini ukweli ni akina Petro, huwa ule muda ambao unataka wakuombee ndo muda ambao wanalala.
Sawa.
Na ndio maana lazima ujifunze kuomba peke yako, ili itakapofika mahali wanalala, wewe unaweza kuomba.
Sawa.
Ili itakapofika mahali wamechoka, wewe unaweza kuendelea kuomba. Yesu alikuwa anaombewa. Unajua hata kuzaliwa kwa Yesu, amezaliwa kwa sababu kuna watu walikuwa wanaomba.
Yes.
Kuna mtu alikuwa anaitwa Simeoni, kuna mtu alikuwa anaitwa Ana binti Fanueli. Walikuwa ni watu wa maombi wanaomuombea. Lakini mbali na kwamba kuna watu walikuwa wanamuombea, bado Yesu hakuacha kuomba. Yesu aliomba. Mbali na kwamba alikuwa anachukua Petro na wanafunzi wake wakati mwingine wanaomba naye, lakini hiyo haikumfanya Yesu aache kuomba. Omba muda wote. Na ni nini kitakufanya uweze kuomba sasa? Nilikwambia jambo la kwanza ni huo mtazamo wako kuhusu maombi ubadilishwe.
Sawa.
Na leo niko hapa kubadilisha mtazamo katika jina la Yesu.
Amen, amen.
Maombi unayoona magumu kwa sababu hujawahi kuyachukulia maombi kwa namna hii. Biblia inasema kwenye Mathayo sura ya 6 mstari wa 9 ya kwamba Yesu anasema nanyi mtakapokuwa katika kusali, salini hivi. Maana mtakapokuwa katika kuomba, ombeni hivi.
Sawa.
Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu ya kila siku, utusamee. Rudia kwanza hapo, utupe leo riziki yetu, utusamee deni zetu kama sisi nasi tunavyowasamee wale waliotukosea,
Utusamee deni zetu, kama sisi na usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule
usitie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu Amen.
hata milele.
Maombi yamekamilika hayo.
Sawa.
Sasa hapa tunachotaka ukione cha kwanza, Yesu anasema mkiwa katika kusali, salini hivi. Baba yetu. Alichokuwa anawajengea sio sala, ni mtazamo.
Sawa.
Maana yake unapoenda kwa Mungu, nenda kwa Mungu kama unaenda kwa baba yako.
Sawa.
Nenda kwa Mungu kama unaenda kwa baba. Na linapokuja eneo la maombi, Mungu huwa anashuka kwenye chumba cha maombi kama baba.
Sawa.
Na wewe sasa Mungu anakutarajia uende kwenye chumba cha maombi kama mwana.
Sawa.
Narudia tena. Maombi Mungu huwa anakuja kwenye chumba cha maombi kama baba, na yeye anakutarajia uende kwenye chumba cha maombi kama mwana.
Kama mwana. Sawa.
Na hapo sasa mwana na baba, kwa sababu ni ngumu ukakaa na Mungu ukazungumza naye. Anasema njoo, eleza haja zako upate kupewa haki zako, au upate kupewa haja yako, eleza mambo yako upate kupewa haja yako.
Haki zako.
Mahali pengine anasema njooni tusemezane.
Mzane.
Ni ngumu kwenda ukasema ninasemezana na Mungu ambaye anasema hakuna mtu aliwahi kumuona akaishi.
Sawa.
Mungu ambaye akiongea, kuna wakati alikuwa akishuka tu wana wa Israeli akishuka kwenye mlima, wanaambia Musa, baba Musa, nenda tu wewe kaongee naye, sisi tutakusikiliza wewe utakachosema.
Tumekuelewa. Sawa.
Huyu ndo Mungu ambaye unasema unasemezana naye. Hautaweza kusemezana naye kama hautamuona kama baba, hasa wakati wa maombi.
Amen.
Na kwa tafsiri nyingine sasa, maombi ni mazungumzo ya kifamilia. Narudia tena, maombi ni mazungumzo ya kifamilia. Kwa nini ni mazungumzo ya kifamilia? Kwa sababu wewe unaenda kwenye chumba cha maombi kama mwana, na Mungu anakuja kwenye chumba cha maombi kama baba. Maana yake ni mazungumzo kati ya baba na mwanae. Na hapa sasa ndo unaweza ukamwambia Mungu, nipe riziki yangu, nipe haki yangu, nipe fedha yangu, nipe chochote ambacho unatakiwa kukipata kutoka kwa mzazi wako wa kimwili.
Sawa.
Mungu anaweza akakupa.
Sawa.
Na yeye amesema kwenye Mathayo 7:7 mpaka mstari wa 9, anasema ombeni na mtapewa, bisheni na mtafunguliwa, tafuteni na mtaona. Alafu anasema aombaye upokea, atafutaye anaona, abishaye anafunguliwa. Akasema ni mtu gani kwenu ambaye mwanaye akimwomba mkate atampa jiwe, na akimwomba samaki atampa nyoka?
Atampa jiwe.
Kwenye Luka kule akasema na akimwomba yeye atampa nge. Alafu hapa anasema kama baba zenu walio waovu. Yani Mungu analinganisha upendo wa baba zetu wa kawaida, ambaye anaweza kumsomesha mtoto wake shule ya milioni 2, milioni 5, ambaye anaweza kumgharamikia mtoto wake wasile nyumbani ili aende shule, ili avae apendeze. Mungu anasema hawa baba zetu ukiwalinganisha kwenye kigezo cha upendo, ukalinganisha na upendo wake kwetu, baba zetu ni waovu. Ni waovu kabisa. Yaani ukiwalinganisha kwenye kujali na kwenye upendo, baba zetu ni waovu. Maana yake waovu, maana yake hawatutendei inavyopaswa, kama ambavyo mzazi angetaka kumtendea mwanae.
Sawa.
Anasema kama baba zenu wa kimwili walio waovu wanaweza kuwapa ninyi vipawa vyema, je, si zaidi sana baba yenu aliye mbinguni? Maana yake jambo la kwanza, tuna baba aliyeko duniani, yule aliyekuzaa kutokea kule Songea, kutokea kule Iringa, kutokea kule Katavi, kutokea kule Mwanza. Huyo baba yako alikuzaa kutokea huko unaye. Lakini unachotakiwa kujua ni kwamba hauna huyo baba yako tu. Siku ulipookoka, Biblia inasema ulizaliwa mara ya pili. Na kuzaliwa mara ya pili maana yake umezaliwa katika familia nyingine. Kila kuzaliwa ni mtu anazaliwa kwenye familia fulani.
Ndio.
Ukisikia mtu amezaliwa ni kwenye familia fulani, ni kwenye nyumba fulani, ni kwenye ndoa fulani, ndio huyo mtu anakuwa amezaliwa. Na kuna wazazi wanakuwepo. Kwa hiyo kuzaliwa mara ya pili unakuwa na baba ambaye ni Mungu.
Sawa.
Na kwa kusema hivi sasa, pastor, eti uwezo ukawa unampigia baba yako wa kimwili, unampigia kila ukimpigia una list ya una mambo yako 9 umeandika. Jambo la kwanza suti.
Sawa.
Jambo la pili hela ya mahari. Jambo la tatu hela ya ada. Jambo la nne kodi. Jambo la tano, unaanza la kwanza, baba kodi, umemaliza. Jambo la pili, baba nauli, baba mavazi.
Ada.
Sasa hata baba yako ya kimwili umfanyiagi hivi, lakini kuna watu wanamfanyia Mungu hivi. Anakuwa na mahitaji yake 9. Sio vibaya kuwa na mahitaji, lakini maombi umeshaambiwa ni mazungumzo ya kifamilia.
Wewe na baba yako.
Maana ni wewe na baba yako ni mazungumzo ya kifamilia. Wewe na baba yako, hata wewe na baba yako hamwasilianiagi hivyo. Unaweza ukampigia simu, baba shikamoo baba.
Yes.
Kwanza hiyo shikamoo unaonyesha unaitambua nafasi yake. Ndio ile sasa mtu anaingia kwenye maombi, anaanza na shukrani.
Yes.
Bwana Yesu ninakushukuru. Ninajua ya kwamba wewe ni Bwana wa mabwana. Ninajua ya kwamba wewe ni mfalme wa wafalme. Ninajua ya kwamba kwako hakuna lisilowezekana.
Sawa.
Ninajua ya kwamba wewe ukisema ndio hakuna anaweza kusema hapana.
Kabisa.
Ninajua ya kwamba wewe ndio mwenye kweli peke yako na wengine wote ni waongo. Wewe ndio ambaye ukiinua hakuna anaweza kushusha. Wewe ndio ambaye ukibariki hakuna anaweza kulaani. Umesema unawabariki wanaonibariki na unawalaani wanaonilaani. Wewe ni Mungu ambaye ukiamua leo maisha yangu yanaweza kugeuka leo. Hiyo ndio ile unamwambiaga baba yako, shikamoo baba.
Sawa.
Naye anakuambia, na ukisema shikamoo baba, huo unampa nafasi ya kuitika. Kwa sababu ni mazungumzo Ya kifamilia.
Ya kifamilia, sawa.
Sasa kama mtu kanaenda kwenye maombi, kana mahitaji yake. Baba nisaidie nijue mtu sahihi wa kuoa. Baba ninamtaka binti mweupe, mwembamba. Kuna watu kwenye redio mnanisikiliza, mnanitumiaga message za hivi. Mchungaji, naomba uniombee nipate mwanamke mwenye shepu nzuri, mweupe, atakaye nizalia mapacha. Yote haya unanielezea, lakini una muda wa kuomba. Mtu wa hivi ana muda wa kuomba, ana mahusiano na Mungu, na unataka Mungu akupe mtu. Mungu akupe binti yake umharibu. Wewe ambaye hata mahusiano naye, kwa sababu hata baba mkwe ili akupe binti yake lazima kuna mambo tukubaliane, tuongee, hivyo tuyajenge.
Yes.
Huna mahusiano na Mungu, unataka Mungu akupe mke
Akupe mtoto wake kwa ajili ya nini?
ili umharibu, ili na yeye umfanye awe kama wewe ulivyo. Uombagi na yeye aache kuomba, ufungagi na yeye aache kufunga. Mungu sio katili kihivyo mpaka amtese huyo binti wa watu.
Hayuko tayari.
Wewe utapata unaofanana nao.
Sawa.
Na ukweli kabisa utavutia unaofanana navyo.
Kabisa.
Mtu mmoja akasema like poles attract each other. Zile vitu vinavyofanana vinavutana.
Vinavutana.
Ndege wanaofanana wanaenda pamoja.
Wanaruka pamoja. Sawa.
Wewe utavutia wenzako unaofanana nao na watakuja.
Na watakuja.
Na kweli utawapata. Kwa sababu kule ambapo unaenda kupiga story unakimbia maombi, utakutana nao huko huko. Angalia wanakaa kijiweni, utakutana naye na yeye yuko kijiweni hapo hapo.
Wote mnaabudu pamoja.
Pamoja kijiweni.
Ila kwenye maombi hampo.
Hampo.
Mtakutana huko.
Sasa jambo la pili pastor.
Sawa.
Nimesema maombi ni mazungumzo ya kifamilia.
Ndio.
Maana yake ni kwamba unavyoanza kumwambiaga baba yako shikamoo. Alafu jambo la pili, baba pole na majukumu.
Sawa.
Hiyo ndo shukrani yenyewe. Mungu asante. Nimeuona wema wako. Ninajua ya kwamba nisingekuwa hapa nilipo bila nguvu zako.
Sawa.
Hujaanza na mahitaji. Mahitaji ni kweli unayo. Lakini wewe na baba yako mna mahusiano kwanza kabla mahitaji hayajatokea.
Ndio.
Maombi ni kwa ajili ya mahusiano kwanza na sio mahitaji kwanza. Unaenda mbele za Mungu kwa ajili ya mahusiano kwanza, kwa sababu watu wengi wanaenda mbele za Mungu kwa sababu ya mahitaji. Wakati mwingine Mungu hawajibu.
Hawapi.
Hawapi. Kwa sababu gani hawapi? Kwa sababu akiwajibu wamekimbia. Kwa hiyo Mungu anaona acha tu niendelee kuhusiana naye kwa njia hii, hata kama unajua kuna wale watu wanaenda kibishi.
Ndio.
Kuna wale mahusiano kabisa watu wanajua kabisa huyu mtu anajua kabisa fulani mimi na yeye hatuelewani hivi. Lakini kwa sababu sasa tayari kwa sababu wana mtoto wameshaunganishwa kanisani, kwa hiyo mahusiano yanaenda kibabe. Hawaongei, huyu analala kwenye kochi, huyu analala chumbani, lakini atapika, atakula, ni kibabe.
Yes. Na hilo mchungaji, unaweza ukaliona kwa baadhi ya watu ambao kwa mfano sasa hivi kuna mtu ambaye atahudumiwa hapa na anaweza akakupigia simu, mchungaji niombeni na changamoto yangu hapa. Atahudumiwa na Mungu atamtendea. Baada ya hapo atapotea miezi kadhaa. Akipata shida tu utamuona tena. Na akija haji na kingine chochote zaidi ya shida. Niombee, kuna 1 2 3 biashara haziendi.
Haziendi.
Ukimwombea akikaa sawa anapotea.
Amepotea.
Ndivyo wengi wanavyoenda mbele za Mungu.
Ameondoka. Sasa wengi wa hivi, wewe ni mtu ambaye unataka kumtumia Mungu kama supermarket.
ATM.
Ukishamaliza mahitaji yako umeondoka.
Yes. ATM fulani.
Sasa Mungu hayuko hivyo. Mungu anataka mahusiano kwanza kabla hajakupa vitu.
Kabla ya mahitaji. Sawa.
Kwa sababu hata vitu vingine Mungu atakavyokupa vinatunzwa na mahusiano.
Sio maombi.
Sio tu yani sio ile kwa sababu umeshapokea sasa umeanza kukimbia kimbia, vinatunzwa na mahusiano.
Basi. Sawa.
Mwana mpotevu alivyopewa vitu na baba yake, alikuwa hajui kwamba vitu alivyopewa vinatunzwa na yeye kuendelea kuwa na mahusiano mazuri na baba yake.
Sawa.
Akavichukua akakimbia nyumbani, anataka ajitegemee. Watu wengi Mungu hakupi unachoomba kwa sababu jambo la kwanza unaenda kwake kwa ajili ya mahitaji tu, hauna mahusiano. Maana nyingine ni kwamba akikupa utataka kuanza kujitegemea, unakuwa kama mwana mpotevu, unakimbia kabisa nchi ya mbali.
Unapotea.
Nchi ya mbali maana yake unakimbia, unaondoka kwenye chumba cha maombi. Kwenye yale maombi na maombi ulikuwa unahudhuria, uendi tena. Ushahidi ya kwamba ulivyovipokea vinakuendesha ni haujarudi tena chumba cha maombi tangu siku umepokea. Ulifunga upate mume, mchungaji niombee, na sadaka ukatoa ulivyo mwaminifu kwa ajili ya kupata mume. Umepata mume, utazania ulioa na shetani au uliolewa na shetani. Kanisani haupo, kwenye maombi haupo, mpaka tukupigie simu. Yani sasa hivi imekuwa mpaka tukuhamasishe. Mtu wa Mungu njoo, kuna ibada za katikati ya wiki. Njoo, kuna mkesha. Kuonyesha kwamba maombi yanachoweza kufanya, kuna waovu tayari wameshang'ang'ania siku yako. Ile siku yako ya harusi kuna waovu wameing'ang'ania, hawataki kuiachia.
Sawa.
Wanasubiri wewe usiyetaka kuomba wakung'ang'anie mpaka siku unakufa.
Ndio.
Lakini mtu ambaye atakuja kesho tuombe, tutakunguta waovu mbali na siku zetu. Tutakunguta waovu mbali na ndoa zetu. Tutakunguta waovu mbali na afya zetu.
Amen.
Tutakunguta waovu mbali na huduma zetu.
Amen.
Tutakunguta waovu mbali na uchumi wetu.
Amen.
Tutakunguta waovu mbali na watoto wetu, mbali na kila kitu chetu.
Sawa.
Njoo tuwakungute waliotukunguta. Njoo Tuwakung'ute waliotung'ang'ania kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Amen.
Na kama unakuja kwenye mkesha kesho, tafadhali niandikie ujumbe wako, majina yako mawili na unaishi wapi, na uniambie kama utakuja. Na mimi nitakutumia maelekezo ya namna ya kufika kanisani, na ninakusihi pia ujitahidi uwahi, washirikishe pia na watu wengine. Hili ni jambo la baraka sana. Hata mkija watu 20 kutokea hilo eneo, tutapata pia nafasi ya kuongea na mtu mmoja mmoja. Kwa hiyo njoni kwa wingi wenu. Njoo umuone Mungu ambaye anajibu papo kwa papo.
Amen.
Njoo ukutane na mkono wa Bwana, na shuhuda zote ambazo umekuwa ukizisikia hapa utaziona live, sio za kuhadisiwa kesho.
Sawa.
Kesho hatutakuwa na kipindi cha shuhuda cha kutoa shuhuda zilizopita. Ni shuhuda za watu wanaopona na kufunguliwa papo kwa papo.
Sawa.
Umepoteza shauku na mambo ya Mungu. Umepoteza uwezo wa kuishi maisha matakatifu. Umepoteza moto wa Mungu ndani yako. Umepoteza msukumo wa mambo ya Mungu. Njoo kesho kwenye mkesha.
Amen.
Na Bwana atakufanyia mambo makubwa katika jina la Yesu.
Amen. Sawa.
Tuendelee sasa, Pastor.
Sawa.
Nikawa nasema kwamba sasa maombi ni issue ya kifamilia.
Sawa.
Kwa hiyo ukienda mbele za Mungu kama unavyoenda mbele za mzazi wako, unamsalimia, unasubiri anakuitikia, na mazungumzo ni kitu cha pande mbili. Ni two way traffic. Ni kama barabara yenye njia inayoenda na inayorudi.
Yes.
Maana yake lazima Mpeane nafasi.
Mpeane nafasi.
Wewe useme na yeye aseme.
Sio unasema wewe tu.
Na hivyo. Lakini pia jambo la pili ambalo litakusaidia, mtazamo sahihi ambao utakusaidia wakati unaenda kwenye chumba cha maombi. Biblia imeahidi ya kwamba aombaye hupokea. Mathayo sura ya 7 mstari wa 8.
Yes.
Maana yake maombi ni njia ya kupokea.
Sawa.
Sio njia ya kuomba, ni njia ya kupokea.
Ya kupokea.
Kwa sababu kwenye Isaya amesema ya kwamba kabla hatujaomba, Isaya 65 anasema kabla hatujaomba yeye anakuwa amejibu. Na wakati tukiwa katika kuomba yeye anakuwa amesikia. Nimesema andiko la kwanza, soma kwanza Mathayo sura ya 7 mstari wa 8.
Sawa.
Mathayo sura ya 7 ule mstari wa 8.
Mathayo sura ya 7 mstari wa 8.
Mstari wa 8.
Biblia inasema
Biblia inasema aombaye hupokea. Aombaye hupokea.
Yes.
Maana yake maombi ni njia ya kupokea.
Sawa. Kwa maana kila aombaye hupokea.
Maana kila aombaye hupokea.
Naye atafutaye huona.
Kila aombaye Kila aombaye Maana yake unaendelea kuomba.
hupokea. hupokea.
Kuomba ni njia ya kupokea.
Sawa.
Kwa sababu gani njia ya kupokea? Kwa sababu hakuna utakachokiomba kutoka kwenye neno la Mungu ambacho Mungu hana.
Okay.
Kila kitu unachokihitaji Mungu anacho.
kipo. Sawa.
Na kipo kwenye ulimwengu wa roho.
Sawa.
Ila namna ya kupokea ni lazima uombe.
Sawa.
Yaani kuna mtu anaweza kawa una shida na ada, kuna mtu fulani ada anayo, lakini anachokitaka ni wewe ushuke. Useme jamani, naomba mnisaidie. Ninanyenyekea, naomba mnisomeshe. Unachokitafuta mtu wa Mungu kipo. Ila kinachohitajika ufunguo wa kufungua ili uingie kuchukua ni maombi.
Sawa.
Isaya 65 mstari wa 24 anasema na itakuwa ya kwamba kabla hawajaomba nitajibu. Mungu anachokisema atajibu kabla hatujaomba, hamaanishi kwamba usiombe. Anachokuwa anakimaanisha ni kwamba kabla hujaomba majibu tayari anayo.
Uwe na uhakika.
Uwe na uhakika kwamba majibu anayo. Maana hiyo uwe uhakika ndio utakutengenezea imani.
Sawa.
Utajua kwamba ninayemwendea ana majibu ya changamoto ninayopitia. Ninayemwendea ana majibu ya maswali nilionayo.
Ndio.
Ninayemwendea ana majibu ya ndoa yangu. Ninayemwendea ana majibu ya afya yangu. Ninayemwendea ana majibu ya kazi yangu.
Sawa.
Ninayemwendea ana majibu ya uchumi wangu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Anasemaje? Kabla hamjaomba nitajibu.
Nitajibu. Yes.
Hiyo kusema nitajibu maana yake, na Mungu amesema kabla hamjaomba nita, maana yake pia nita ni kitu kijacho.
Kuna zoezi ambalo linatakiwa lifanyike hapa.
Kuna zoezi lazima lifanyike ili hiyo nita.
Yes.
Mungu hajasema kabla hamjaomba nime, nita maana yake ni wakati ujao.
Itimizwe.
Na huo wakati ujao mpaka ifikie kwenye nita, kuna mtu
ameomba.
Yaani kuna ameomba, ndo Mungu anasema nita, inazaliwa.
Sawa. Ndio.
Anasemaje?
Na wakiwa katika kunena, nitasikia.
Na wakiwa katika kunena Nitasikia. Maana yake hajasema mwanzoni, amesema kabla hawajaomba nitajibu.
Nitajibu.
Hajasema nitasikia. Maana yake Mungu ili afanye ile nitajibu ni lazima asikie.
Sawa.
Maana yake nitajibu inakuja baada ya kusikia.
Kusikia. Sawa.
Na kusikia ni lazima mtu afanyeje? Anene.
Yes.
Useme.
Useme.
Mungu anasubiri useme. Narudia tena, Mungu anasubiri useme.
Sawa.
Ili akusaidie.
Sawa.
Kwa hiyo maombi ni njia ya kupokelea.
Sawa.
Maombi ni mkono wa kupokelea vitu kutoka kwa Mungu.
Sawa.
Maombi ni njia ya kumruhusu Mungu afanye kazi katika ubinadamu.
Amen.
Ni njia ya kumruhusu Mungu au uingilie ubinadamu, au ni njia ya kuruhusu uungu uingilie ubinadamu.
Okay. Sawa.
Maombi ni mkono ulioshikilia funguo, unaweza kufungua mlango wote. Baraka inaweza ikafunguliwa kwa maombi. Kazi unayoteseka inaweza ikapatikana kwa maombi.
Sawa.
Huyo mume unayemtafuta anaweza kupatikana kwa maombi.
Sawa.
Uchumi unaokusumbua unaweza ukaimarika kwa maombi.
Sawa.
Ndio maana Biblia anasema kwenye kitabu cha Timotheo wa kwanza sura ya 2 mstari wa 3 na wa 4. Anasema kabla ya mambo yote nataka dua kabla ya mambo yote.
Yote.
Maana yake maombi yanafanyika kabla ya mambo yote.
Yote.
Na hapo maana yake ni maombi yanahitajika pia katika mambo yote, kabla ya mambo yote.
Yote. Sawa.
Kwenye kitabu cha Waefeso sura ya 4 mstari wa Filipi sura ya 4 mstari wa 6, wa Filipi sura ya 4 mstari wa 6 anasema msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno, kwenye kila neno lolote unalohitaji jisumbue kwa kusali, kwa kuomba, na haja zako zijulikane, pamoja na kushukuru, haja zako zijulikane mbele za Mungu. Maana yake mtu yoyote asiyejisumbua kwenye maombi itabidi ajisumbue kwenye maisha. Ukijisumbua kwenye maombi, ukitumia nguvu zako nyingi kwenye maombi, Mungu atatumia nguvu zake nyingi kukufanikisha baada ya kutoka kwenye maombi.
Amen.
Tumia nguvu zako nyingi, muda wako mwingi kwenye maombi, ili usitumie muda wako mwingi mahospitalini ukizunguka kutafuta matibabu.
Ndio.
Tumia muda wako mwingi kwenye maombi ili usitumie muda wako mwingi kuzunguka kwenye vituo vya ushauri na saa kwa sababu ya ndoa yako. Tumia muda wako mwingi kwenye maombi ili usitumie muda wako mwingi wa kuwapiga na kuwasema hao watoto kwa sababu ya tabia mbaya. Tumia muda wako mwingi kwenye maombi. Ana alikuwa anajua moja ya siri itakayomsaidia mtoto wake Samueli aenende katika njia za Mungu ni kuamua kujidhabihu kwenye maombi. Kwa hiyo maombi ni njia ya kupokea, ni njia ya kupokea. Lakini jambo lingine ambalo nataka ulifahamu kuhusu maombi, Mungu ana vipaumbele vyake kwenye maombi.
Sawa. Sawa.
Kipaumbele cha kwanza cha Mungu kwenye maombi ni mahusiano.
Okay.
Ni mahusiano.
Sawa.
Ndio maana Yesu akasema Baba yetu. Na nataka niseme kitu kingine pia pale, amesema Baba yetu.
Yetu.
Unataka ujue Mungu ni baba wa wengi. Kwa hiyo unapoenda kwake, unaomba huku unasinzia, kuna wenzako wako mlimani wana siku ya saba.
Ndio.
Ni baba yenu wote, ila wote hamtapata sawa.
Sawa.
Nataka nikwambie kweli kabisa Mungu ni baba yetu, lakini kwenye majibu ya maombi kila mmoja anapata sawa sawa na ufahamu alionao, sawa sawa na bidii aliyoiweka kwenye maombi.
Sawa.
Mungu sio katili, pastor. Bila sema Mungu hana upendeleo, bali mtu yeyote akitenda haki na akamcha yeye, huyo mtu anapata upendeleo kutoka kwa Mungu.
Hana upendeleo. Sawa.
Maana yake bidii.
Sawa.
Ukifanya kwa bidii, wewe ni mtoto wa Mungu ambaye utafaidi sana kutoka kwa Mungu.
Sawa.
Kama ambavyo mwana mpotevu alifaidi sana kutoka kwa babake. Alifaidi vitu vyake akala vikaisha na akaanza kutumia vya wengine. Alivyorudi nyumbani akaanza kutumia vya ndugu yake mpaka ndugu yake akakasirika, akaumia. Sasa baba, mimi hujawahi kunifanyia hivi. Baba akamwambia vyote nilivyo navyo ni vyako.
Ni vyako.
Ila kwa sababu sasa haujui ndugu yako anavila sasa. Sasa kuna watu ambao vya kwao wanavitumia na wamevimaliza, wanaanza kutumia na vya wengine sasa. Kwa sababu wengine hawajamchukulia Mungu kama baba yako.
Sawa.
Na ukimchukulia Mungu kama baba yako, Mungu anasema hivi, asiwatunza watu wa nyumbani mwake ameikana imani.
Ni mbaya.
Ameikana imani. Sasa Mungu, mimi ni mtu wa nyumbani mwake. Biblia inasema sisi ni watu wa milki ya Mungu, uzao mteule, watu wa milki ya Mungu. Maana yake watu wa nyumbani mwa Mungu. Yaani kwa tafsiri nyingine kwamba watu wa nyumbani mwa Mungu. Imagine Mungu ni baba yako ashindwe kukutunza. Kule mbinguni hakuna kulia. Kule mbinguni kila muda huwezi kukuta kule mbinguni malaika wanalia kwa sababu ya njaa. Barabara zenyewe zimejengwa, kokoto za kule ni dhahabu. Alafu huyu ndo baba yako mpendwa. Nataka uone shetani alivyokudanganya utajiri ni dhambi. Uone kabisa kama ni dhambi, ni anasa.
Ni anasa.
Mbona kule mbinguni upo?
Sawa.
Shetani ametoka mbinguni, anajua jinsi kulivyo. Anataka uumie, uteseke duniani, upigike, ukose hata hela ya sadaka. Ili ukifika mbinguni, badala ya kufurahia uzima wa milele, uwe na majuto.
Ukafarijiwe.
Aisee, sikujua. Kumbe dhahabu zilikuwa za kwetu. Aisee, sikujua.
Ukaanze kufarijiwa kifuani pa Ibrahim.
Kifuani pa Ibrahim. Na mtu wa Mungu, baba yako ndio aliyeshikilia vitu vyote duniani.
Sawa.
Biblia anasema dunia na vyote, anasema nchi na vyote vijazavyo ni mali yake.
Ni mali ya Bwana. Sawa.
Nchi na vyote vijazavyo, vinavyoonekana na visivyoonekana, ni mali yake.
Sawa.
Anasema hivi.
Ndio baba yako.
Nchi na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana.
Ni mali ya Bwana.
Dunia na wote wakaao ndani yake.
Dunia na wote wakaao ndani yake. Na watu, yani baba yako amiliki tu vitu na watu anawamiliki. Maana yake anaweza akaamua watu wakupe vitu wakakupa.
Sawa.
Anaweza akaamua watu wakutunze wakakutunza.
Sawa.
Anaweza akaamua watu wajitoe kwa ajili ya maisha yako na wakafanya. Kwa nini? Kwa sababu ndio baba yako sasa. Mbona rais anaweza akaamua kuchukua tu wanajeshi wote walinde watoto wangu, wapeleke shule, waendeshe.
Sawa. Na ndivyo ilivyo.
Na wanafanya kwa sababu wanatekeleza oda. Kwa nini? Kwa sababu ya kiwango cha mahusiano yako na Mungu.
Sawa.
Yesu anawaambia hivi, watu walienda kumkamata kwa kitabu cha Mathayo 26, nadhani mstari ule wa 52.
Yes.
Watu walienda kumkamata, akamwambia mnakuja kunikamata, mnakuja na mapanga na marungu. Mnadhani ya kwamba mimi siwezi kumwambia baba yangu ayatume majeshi 12 ya malaika?
Sawa.
Hapa pakawa kivumbi hapa. Wote mkageuka kuwa matope hapa. Damu zikamwagika hapa.
Sawa.
Na hajasema mimi baba yangu aniletee silaha, ayatume majeshi. Maana yake Yesu alikuwa anajua ana majeshi special mbinguni kwa ajili ya ulinzi. Na huyu ni mwana mmoja aliyejitambua, pastor. Ila tuna wana wengi wasiojitambua. Wewe ukilala mtaa wenye wachawi, unahama nyumba kwa sababu ya mtaa una wachawi.
Nyumba yako.
Mama yako. Yaani unahama nyumba, umejenga, umepaua, umepaka rangi, unahama nyumba kwa sababu ya mchawi amekwambia utaona.
Na umesikia habari zake, kwa wengi wameona.
Ay. Yaani Mungu kule mbinguni anasema hili litoto sijui ni la nani. Ila ndio litoto lake sasa. Na Biblia inasema hivi kwenye kitabu cha Wagalatia sura ya 4 mstari wa kwanza na pili. Anasema mwana siku zote hawapo mtoto.
Yes.
Ana tofauti na mtumwa.
Kabisa.
Ingawa ni bwana wa yote. Maana yake siku zote mrisi anapokuwa mtoto ana tofauti na mtumwa, ingawa ni bwana wote.
Yeah. Anasema hivi. Lakini anasema ya kuwa mrithi wakati wowote awapo mtoto, hana tofauti na mtumwa.
Wakati wote anapokuwa mtoto. Mtoto maana yake ni kutokuwa na taarifa. Kutokuwa na taarifa, uchache wa taarifa. Mtoto yote ni mtu ambaye ana uchache wa taarifa.
Sawa.
Ndio maana mtoto anaweza kana kila anachoona, baba hii nini? Mama hii nini? Hiki ni nini? Hii ndo nini? Inaitwaje? Ni uchache wa taarifa.
Sawa.
Utoto ni uchache wa taarifa.
Wa taarifa. Sawa.
Kwa hiyo kadri unavyozidi kuwa na uchache wa taarifa kuhusu baba yako wa mbinguni na uwezo alionao, Biblia inasema mimi nimeketishwa pamoja na Kristo.
Sawa. Kristo.
Juu ya Waefeso sura ya kwanza mstari wa 19. Juu ya falme, juu ya mamlaka, juu ya kila usultani, juu ya kila uchawi, chochote utakachokiweka, nimeketishwa pamoja na Kristo. Mimi sijaketi pamoja na watu, nimeketishwa pamoja na Kristo. Waefeso 1:19.
Efeso 1:19 anasema na ubora wa ukuu wa uweza wake ndani yetu tuaminio jinsi ulivyo, kwa kadri ya utendaji wa nguvu za uweza wake aliyotenda katika Kristo alipomfufua katika wafu, akamweka mkono wake wa kuume wa 20
Na ubora wa kuwa uwezo wake Alipomfufua katika wafu, mstari wa ngapi huo? Wa 20. Sasa akamweka mkono wake wa kuume katika ulimwengu wa roho.
katika ulimwengu wa roho. 21.
21.
Juu sana kuliko ufalme wote.
Juu, juu sana, juu sana, sio juu kidogo, juu sana kuliko mawingu, juu sana mahali ambapo ndege huwa hazifiki, juu sana mahali ambapo shetani huwa hafiki.
Ndio. Sawa. Ndio.
Anasema juu sana kuliko nini?
Kuliko ufalme wote
Kuliko ufalme wote. Maana yake hakuna ufalme ulio juu kuliko mimi.
Na mamlaka na nguvu
Na mamlaka zote za dunia hii, mimi niko juu sana kuliko hizo, na nguvu zote na usultani na kila jina litajalo.
na usultani na kila jina litajwalo,
Taja jina la rais yote duniani, mimi nimewekwa juu yake.
Si tu rais, hata jina la ugonjwa wowote
Wowote. Taja jina la uchawi au mchawi yoyote. Mzee Mohamed ndio kitu gani sasa?
Sawa.
Ukianza kuona aliye juu anamuogopa aliye chini, ujue aliye juu amepanda kwa bahati mbaya.
Sawa.
Ajitambui.
Ulikuwa sio wakati wake wa kupanda.
Ajitambui kabisa. Ujue amepewa lifti.
Ni kweli.
Lakini mimi sijapewa lifti.
Sawa.
Mimi nimeketishwa. Nimeketishwa kwa sababu nimestahili. Mimi ni mwana kama alivyo Yesu.
Sawa.
Malizia.
Anasema wala si ulimwenguni humu tu, bali katika ule ujao pia.
Wala si ulimwenguni humu tu, Bali sio tu sasa hivi, pastor. Yaani ni jambo sio la sasa hivi. Ni sasa hivi na hata baadaye.
Sawa.
Ndivyo nitakavyokuwa.
Amen.
Ndivyo nilivyo.
Ndio.
Sura ya pili anamalizia.
Anasema akavitia vitu vyote chini ya miguu yake.
Aya. Yaani na vitu vyote vimetiwa chini ya miguu yangu. Na huyo kikaragosi anayekuambia utakufa yuko chini ya miguu yako.
Sawa.
Alafu unakuta kuna mtu anasema shetani amenipanda kichwani. Ametoka wapi tena mpaka amekufikia kichwani mtu wa Mungu?
Amewekwa chini ya miguu yako, maana yake aliyempandisha sio yeye, ni wewe.
Ni wewe. Anapanda miguuni umuoni.
Kwa sababu wewe ndio umemtoa chini ya miguu yako, yeye hawezi. Ukisema shetani amekupanda kichwani, maana yake pale pale ulipoketi na Kristo, wote wawili amewapanda kichwani.
Amekupanda kichwani.
Ni jambo ambalo haliwezekani. Kwa hiyo utagundua ni ujinga.
Haliwezekani. Sawa. Akamweka awe kichwa juu ya vitu vyote kwa ajili ya kanisa,
Akamweka awe kichwa juu ya vitu vyote kwa ajili ya kanisa,
ambalo ndilo mwili wake, ukamilifu wake, anayekamilika kwa vyote katika vyote.
ambalo ndio mwili wake, ukamilifu wake katika. Twende sura ya 2 mstari wa 6.
Anasema akatufufua pamoja naye, akatuketisha pamoja naye katika ulimwengu wa roho katika Kristo Yesu, ili katika dhamani zinazokuja audhihirishe wingi wa neema yake upitao kiasi kwa wema wake kwetu sisi katika Kristo Yesu.
Akatufufua pamoja naye, akatuketisha pamoja naye katika ulimwengu wa roho, katika Kristo Yesu, ili katika katika Kristo Yesu. Sasa sisi ndo tunatakiwa kumpanda shetani kichwani, kwa sababu tuliambiwa tutamponda ni kichwa.
Kichwa, sawa.
Wewe kusema shetani amekupanda kichwani, maana yake sasa umegeuza, wewe ndo yeye na yeye ndo wewe. Kwenye kitabu cha Warumi 16 mstari wa 20 Biblia inasema Mungu atamseta shetani chini ya miguu yetu.
Chini. Sawa.
Chini. Shetani yeye fungu lake ni chini. Hata kule mbinguni Biblia inasema alitupwa chini. Nafasi yake haikuonekana tena. Yaani shetani wa chini. Alipolaaniwa kule kwenye Mwanzo aliambiwa atatambaa kwa sio atapaa, atatambaa kwa tumbo lake na atakula mavumbi. Atatambaa. Jambo la kwanza ni kwamba atafanyaje?
Atatambaa.
Maana yake destiny yake imeamuliwa kuwa chini na chini tu.
Ni chini. Na yeyote asiyemkanyaga shetani huwa anapondwa kisigino. Ukishindwa kumkanyaga atakugonga kisigino.
Kipaumbele cha pili kwa Mungu kuhusu maombi ni badiliko la muombaji.
Sawa.
Maana yake badiliko la kitabia. Hapa naongelea badiliko la kwanza ni badiliko la kitabia. Mungu anataka abadilishe tabia zako.
Sawa.
Unapoenda mbele za Mungu, Mungu shida yake kubwa au shida yake kubwa Mungu ni akubadilishe tabia zako.
Sawa.
Sio akujibu kwanza maombi. Akubadilishe tabia zako. Ufanane naye kwanza.
Ndio.
Ili chochote atakachokupa watu wakikuangalia wamrudishie utukufu.
Sawa.
Kitabu cha Mathayo sura ile ya 5 ule mstari wa 14 mpaka 16. Biblia inasema ninyi ni nuru ya ulimwengu.
Yes.
Alafu anasema mji hauwezi kusitirika, maana yake ukiwa pamoja na sisi. Anasema pia mtu hawashi taa akaiweka chini ya pishi, bali anaweka juu ya kiango ili uangazie mji wote.
Ndio.
Twende mstari wa 16.
Vivyo hivyo nuru yenu na iangaze mbele ya watu, wapate kuyaona matendo yenu mema, matendo yenu mema.
Vivyo hivyo nuru yenu na iangaze mbele ya watu, wapate kuyaona nini? Matendo yenu mema. Alafu akiona wafanyeje?
Wamtukuze Baba yenu aliye mbinguni.
Wamtukuze. Maana yake moja ya sababu Mungu anataka abadilishe ni matendo yako, tabia zako. Mungu akizibadilisha tabia zako, chochote atakachokupa anajua watu wakikiona watamtukuza nani? Baba yako aliye mbinguni.
Sawa.
Yesu tabia zilipobadilishwa, Yohana sura ya 3 mstari wa kwanza wa pili wa tatu na wa kwanza wa pili, Yohana sura ya 3 mstari wa kwanza na wa pili, anasema mtu mmoja anaitwa Nikodemo, alikuwa ni mwalimu wa sheria na nini, akamfuata Yesu akamwambia, Bwana, twajua ya kuwa umetoka kwa Mungu, kwa sababu hakuna mtu anayeweza kufanya mambo hayo unayoyafanya isipokuwa Mungu yu pamoja naye.
Ndio.
Mungu anataka chochote atakachokupa watu wasikuone wewe mwenye hicho kitu, wamuone yeye.
Wamuone yeye. Sawa.
Na wanamuona yeye kupitia nini? Tabia.
Ndio.
Mungu anataka akikupa fedha, utumie hizo fedha wakati mwingine kuwasaidia maskini.
Sawa.
Ukiwasaidia maskini maana yake umebeba tabia ya Mungu, ya upendo, ya kuinua wengine, ya kutanguliza wengine.
Ndio. Ndio.
Una invest sana kwa watu kuliko unavyoinvest kwako. Unawekeza sana kwa watu kuliko unavyowekeza sana kwako. Hiyo ndio tabia ya Mungu. Mungu kama amemtoa mwanawe pekee kwa ajili yetu, chote alichokuwa nacho ametupa sisi.
Sawa.
Ndio tabia ya Mungu. Kwa hiyo Mungu anataka kabla hajakupa vitu akujengee tabia zake kwanza.
Ndio.
Waraka wa pili wa Petro sura ya kwanza mstari wa 4. Mstari wa 4 anasema ametukirimia ahadi kubwa mno na za thamani, ili kwa hizo tupate kuwa washirika wa tabia za uungu. Maana yake Mungu anataka tuwe washirika wa tabia zake, tushiriki tabia zake. Tabia za Mungu ni lile tunda la Roho, la Roho ambayo imekuwa ile Roho ambayo imefanywa upya ndani ya mtu. Tabia ya kwanza ya Mungu ni upendo.
Upendo.
Mungu ni pendo.
Ndio.
Mungu sio Mungu ana upendo.
Ni pendo.
Ana upendo unaweza ukaondoka. Ila Mungu ni pendo, abadiliki. Hata mazingira yabadilike, abadiliki.
Sawa.
Ni kama ukisema mkaa una weusi, weusi unaweza ukaondolewa kwenye mkaa.
Ndio.
Ila mkaa ni mweusi. Maana yake huwezi ukatenganisha mkaa na weusi.
Ndivyo ambavyo huwezi kumtenganisha Mungu na upendo.
Na upendo. Sawa.
Mungu ni pendo.
Sawa.
Na jambo la pili, tunda la kwanza la Roho Mtakatifu, tunda la kwanza la roho ya mtu ambaye imefanywa upya ni upendo. Maana yake ni tabia ya Mungu.
Yeah.
Lakini tunda la pili ni furaha.
Furaha.
Maana yake Mungu anataka akujengee ili tunda linaitwa furaha. Tunda la tatu ni amani.
Amani.
Amani ya Mungu ni amani tofauti na zingine. Na hii amani ya Mungu inazalishwa kwenye kumjua sana Mungu, kukaa sana Mungu.
Sawa.
Anasema mjue sana Mungu ili uwe na amani.
Amani.
Kuna aina ya amani unaipata kwa kumjua Mungu sana. Kumjua Mungu sana ndio hiyo kuhusiana naye pia kwenye maombi.
Sawa.
Unazidi kuhusiana sana Mungu kwenye maombi, kuna aina ya amani unakuwa nayo ambayo watu wengine hawana.
Ana.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Amen.
Anasema mjue sana Mungu ili uwe na amani.
Sawa.
Yesu anasema Baba, ninawaombea watu hawa uwalinde na amani ile ulionipa mimi nawapa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini jambo la pili, tunda lingine la tatu linalofuata tofauti na amani, tuna utu wema, tuna uvumilivu, tuna fadhili, tuna uaminifu, tuna upole, tuna kiasi.
Uvumilivu, fadhili, uaminifu, upole, kiasi.
Upole, kiasi, self control, uwezo wa kujizuia. Hiyo ni sifa na tabia ya Mungu. Mungu ni kweli Mungu ana hasira, lakini si mwepesi wa hasira. Ana uwezo wa kuzuia hasira zake. Mungu ana uwezo wa kujizuia. Lakini jambo lingine nataka ulione, hizi tabia za Mungu, Mungu anataka ziumbike ndani yako, zionekane ndani yako, zidhihirike ndani yako. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini badiliko la kitabia, pastor, linaambatana na badiliko la kitabia linaambatana na hizo tabia za Mungu kuumbika ndani ya mtu. Maombi ambayo hayawezi kukubadilisha wewe, hayawezi yakabadilisha tatizo ulilonalo.
Ndio.
Niamini mimi na unisikilize vizuri. Maombi ambayo hayawezi kukubadilisha wewe, hayo maombi hayawezi yakabadilisha changamoto ulionayo.
Okay.
Kabisa. Lazima maombi yakubadilishe wewe kwanza ndio yabadilishe changamoto unayopitia.
Sawa.
Biblia inasema anaomba uso wake ulibadilika, mavazi yake yakang'aa.
Yalibadilika.
Maana yake maombi yanatakiwa kumbadilisha mtu kwanza kabla hayajabadilisha jaribu unalopitia.
Sawa.
Kwa sababu wakati mwingine mtu anaweza akawa anamuomba Mungu ili Mungu amsaidie jaribu fulani liondoke, lakini ukweli ni kwamba unaweza kuwa unamuomba Mungu amuondoe Goliati, kumbe Goliati ndo amekusudia kukupeleka ikulu, kukufanya uwe mfalme, alafu unamuomba Mungu amuondoe.
Sawa. Amuondoe.
Mungu atakachokifanya ukiwa unaomba, hatamuondoa, atakupa jiwe la kumpiga Goliati ili ushinde.
Sawa.
Yaani Mungu atakupa uwezo wa kumpiga Goliati KO. Wale wameleka wanasemaga na wanapigana zile ngumi za nani, ni KO. Mtu yaani unapigwa, huwezi kuinuka, huwezi kufanya chochote tena, na pambano linakuwa limeishia hapo.
Unaokolewa na refa.
Unaokolewa na refa hapo ni maamuzi. Na sasa ni KO hiyo. Yaani jaribu lingine unamwomba Mungu aliondoe, Mungu aliondoi. Yesu alimuomba Mungu mara ya kwanza, Baba, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke.
Sawa. Kombe hii.
Akaona labda hajasikia. Mara ya pili akarudi akatoka na jasho la damu. Ili yote haya ni Mungu amuonee huruma, asikie.
Asikie, yes.
Ni Yesu anaomba, pastor, hajatenda dhambi. Yesu ambaye alienda kwenye msiba wa Lazaro akasema, Baba nakushukuru kwa kuwa kila ninachoomba huwa unanisikia. Kwa sababu nyingine kwamba huwa unanipa. Lakini siku hii mambo yamegonga mwamba.
Sawa. Alinyimwa.
Mara ya pili ni usiku, maombi ya usiku. Baba, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke.
Kiniepuke.
Akamaliza, akaondoka. Akarudi mara ya tatu. Mungu alichokifanya, Luka sura ya 22 mstari 43. Biblia inasema Mungu alichokifanya, alituma tu malaika. Mungu hata hakwenda. Kuna mambo Mungu aji. Mungu hakwenda, alimtuma malaika. Luka 22:43.
Sawa.
Luka 22:43.
Biblia inasema
Biblia inasema
malaika kutoka mbinguni akamtokea mbinguni,
malaika kutoka mbinguni. Kutoka wapi? Maana yake safari hii Mungu hakuja. Alimtuma malaika kutoka mbinguni akamtokea, akafanyeje?
akamtia nguvu.
Alichokifanya tu ni kumtia nguvu.
Sawa.
Umetoka jasho la damu kweli, tumeona umeomba mara tatu, lakini hii kitu ni ya kwako.
Ni ya kwako. Sawa.
Akamtia nguvu. Ikawaje?
Anasema naye kwa vile alivyokuwa katika dhiki,
Alivyokuwa katika dhiki, malaika hakuja amtoe kwenye dhiki, alikuja amtie nguvu ili aendelee.
ili aendelee.
Yaani ni Elia alifika mahali alikuwa amekata tamaa.
Sawa.
Amekata tamaa kabisa. Kwenye Wafalme wa Kwanza 19 kuanzia mstari wa kwanza. Akamwambia Mungu, sasa mimi sio mwema kuliko baba zangu, kama inawezekana tu mimi nichukue na haya maombi ya Elia Mungu aliyajibu. Kwa sababu baada ya hapa Mungu anamwambia Elia, nenda kampake Elisha mafuta asimame sehemu awe nabii mahali pako. Maana Mungu aliyasikia maombi yake kabisa na akayajibu. Lakini nachotaka ukiona ni kwamba akaomba mara ya kwanza. Mungu alichokuja Mungu akamtuma tu malaika ampelekee chakula huyu jamaa ana njaa. Ale. Akala mara ya kwanza kwa sababu hii hali lazima uipitie. Mungu hakumjibu ombi lake la kumchukua, hakumjibu kwanza, japo baadaye Mungu alikuja akamchukua kwa gari la moto.
Sawa.
Lakini nachotaka ukione kwamba Mungu hakumjibu kwanza, alimletea chakula. Ameomba kufa, analetewa chakula. Kuletewa chakula maana yake ni ule uendelee na safari. Hatumletei chakula mtu ambaye anakufa. Ule uendelee na safari. Ndio maana alipokula mara ya kwanza, Elia akajifanya kama hajaelewa Mungu alichomaanisha, Akalala tena.
Akalala tena.
Malaika akaja mara ya pili, akamgusa. Akamwambia unafanya nini hapa? Ndicho Mungu alichomwambia, unafanya nini hapa? Akasema, Bwana, mimi mtumishi wako, mimi Bwana nimebakia peke yangu, Yezebeli ananiwinda nafsi yangu na nini. Bwana akampa chakula, akamwambia inuka ule unywe, maana safari hii ni kubwa kwako na inakupasa uiende. Yaani ni lazima. Kuna mambo mtu wa Mungu hata uombe vipi hayatoki, isipokuwa Mungu atakuvika nguvu kama alivyompa tu Yesu nguvu za kupita kwenye hiyo hali na kutoka ukiwa umeng'ara kama dhahabu.
hayatoki, Hayatoki. Nguvu, yes. Sawa.
Na lengo la majaribu sio kukuua. Lengo la majaribu ni kukufanya ung'are kama dhahabu. Na huo mchakato unaumiza, lakini Mungu ameahidi hatakuacha. Wale nani, unajua ngoja nikwambie. Danieli alisikia kwamba tangazo limetolewa na mfalme kwamba mtu atakayeomba anatupwa kwenye tundu la simba.
Yes. Ni kweli.
Mimi nawaza Danieli alibadilisha pia prayer point. Aliendelea kuomba lakini alibadilisha prayer point.
Alibadilisha, ndio.
Mungu nisaidie nisije nikaingia kwenye tundu la simba.
La simba.
Akawa anaendelea kuomba na ratiba zake za maombi hivyo, anafungua na madirisha kabisa, anaonekana kama kijana fulani ana ujasiri. Muda wa kwenda kwenye tundu la simba ulipofika, na maombi yote aliyokuwa akiomba hayakumzuia asiingie, ila Mungu alichokifanya, Mungu aliingia naye kule kama simba wa Yuda.
Aliingia. Yes. Sawa.
Yaani alipoingia kule, kwa sababu sisi ni wa kabila la Yuda, la simba wa Yuda.
La Yuda.
Alipoingia kule, wale simba walipomwangalia, bila sema Mungu alifunga makona yao, lakini walimuona Danieli kama simba mwenzao. Maana yake wewe unamlaje simba mwenzako?
Mwenzao fulani.
Kwa sababu kule walikuwa simba wengi, hawajalana wao kwa wao.
Haiwezekani.
Maana yake walimuona Danieli kama simba mwenzao.
Sawa.
Yuko na simba mkuu kiongozi, simba wa kabila la Yuda, Yesu.
Sawa.
Kuna mambo hata uombe vipi utayapitia, mtu wa Mungu. Lakini kinachohitajika kwenye haya mambo ni kuendelea kuomba. Nimekwambia Mungu anataka akubadilishe wewe.
Sawa.
Aya. Badiliko la pili ambalo Mungu anataka akupe ni badiliko la matamanio yako na shauku ulizonazo.
Sawa.
Maombi ukiomba kwa muda mrefu utafika mahali utakuwa kama Yesu. Mapenzi yako yatimizwe kama ikikupendeza, kama haiwezekani mapenzi yako yatimizwe.
Yatimizwe.
Mtu yote akiwa ni mtu muombaji wa muda mrefu atafika mahali atajikuta anataka mapenzi ya Mungu tu yatimizwe.
Yes.
Yesu wakati anawafundisha wanafunzi wake kusali, aliwafundisha kwamba mkiwa mnasali semeni hivi, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama mbinguni.
Yatimizwe. Sawa.
Maana yake kuna mapenzi ya Mungu yako mbinguni ambayo anataka kutimia hapa duniani na yanatimia pale ambapo watu wanaomba.
Duniani, yes.
Kwa hiyo maombi yatafika mahali yatavunja vunja moyo wako na matamanio yako na kukufanya uyaendee matamanio ya Mungu.
Sawa.
Lakini badiliko lingine ambalo Mungu anataka alifanye kupitia maombi ni Mungu abadilishe hilo jaribu unalolipitia, abadilishe hiyo hali unayoipitia. Hiyo hali pia inaweza kubadilishwa kwa maombi.
Amen.
Biblia inasema ya kwamba anasema niite nami nitakuitikia, nami nitakuonyesha mambo makubwa na magumu usiyoyajua. Maana yake ukimuita Mungu, Mungu anaitika, na namna ya Mungu ya kuitika ni maonyesho.
Ndio.
Kwa hiyo jambo lingine ni kwamba ukiwa unaomba ili uweze kuona, lazima baada ya kuomba upate muda wa kuona, upate muda wa kutafakari. Ile andiko anasema kwenye Yeremia 33 mstari wa 3, niite nami nitakuitikia, nami nitakuonyesha mambo makubwa na magumu usiyoyajua.
Niite nami nitakuitikia. Yes. Usiyoyajua.
Maana yake ni kwamba baada ya kuita, fungua macho yako, uwe na utulivu, uanze kuona ni nini Mungu anataka kunionyesha.
Ndio.
Kwa sababu Mungu akiitwa Namna yake ya kujibu ni maonyesho.
Sawa.
Ni maonyesho. Na ili kwa tafsiri nyingine kwamba baada ya kuomba pata utulivu wa kuona ni nini Mungu anaweka ndani ya moyo wako.
Sawa.
Pata utulivu, ni picha gani Mungu anaileta ndani yako. Kwa sababu yeye ameahidi ukiita anaitika. Ila akiitika anaitika kwa maonyesho.
Okay.
Usiombe tu ukamaliza ukakimbia kwenye chumba cha maombi. Omba, ukimaliza pata muda wa kuona ni picha gani Mungu anaipitisha ndani yako.
Sawa.
Na hizi picha zitakazokuwa zinapita ndani ya moyo wako ndio show zenyewe Mungu alizosema I will show thee, I will show you. Nitakuonyesha. Ndio show zenyewe Mungu anakuonyesha.
Sawa.
Zitakuwa zinapita kwenye moyo wako. Ukimaliza kuomba pata muda wa utulivu. Lakini jambo lingine pasa, Mungu anataka ni nini kingine Mungu anataka kwenye chumba cha maombi? Mungu anataka maombi yatumike ili kuruhusu mapenzi yake kutimia au kutokea. Mungu anataka maombi yafanyike ili kuruhusu mapenzi yake kutimia au kutokea. Mahali popote. Leo nilikuwa nasoma andiko moja kwenye kitabu cha Waebrania sura ile ya 10 nadhani mstari wa 36. Tujaribu kuangalia hapo Waebrania 10 ule mstari wa 36.
Sawa. Waebrania 10 mstari wa 36.
Na sita.
Biblia inasema, maana mnahitaji saburi ili kwamba mkiisha kuyafanya mapenzi ya Mungu mpate ile ahadi.
Yes. Anasema maana mnahitaji saburi kwamba mkiisha kuyafanya mapenzi ya Mungu mpate nini?
Ile ahadi.
Maana yake hata ahadi za Mungu unazozitaka kwa njia ya maombi haziji mpaka kwanza za mapenzi ya Mungu. Mkiisha kuyatimiza mapenzi ya Mungu, maana yake mapenzi ya Mungu yanatangulia, alafu ahadi za Mungu zinafuata.
Mapenzi ya Mungu. Sawa. Zinafuata. Sawa.
Na moja ya vitu vingine vya kugundua ambavyo vina nguvu sana ni mapenzi ya Mungu.
Okay.
Anasema hivi, ombe, msijisumbue kwa jambo lolote, bali katika kila jambo kwa kusali, kuomba na kushukuru, pamoja na kushukuru, ili haja zenu zijulikane na Mungu.
Yes. Maana na Mungu.
Alafu nadhani mstari wa 8 ule anasema, mstari wa 8 wa Efeso, wa Filipi sura ya 4 mstari wa 8. Wa Filipi sura ya 4 mstari wa 8.
Filipi sura ya
4 mstari wa 7 na 8. Filipi sura ya 4 mstari wa 7 na wa 8. Lekozaribakaya na moshanda rabababa.
Biblia inasema, na amani ya Mungu ipitayo akili zote itawahifadhi mioyo yenu na nia zenu katika Kristo Yesu.
Itahifadhi mioyo yenu
Hatimaye ndugu zangu, mambo yoyote yaliyo ya kweli.
Okay, rudi mstari wa 7.
Mstari wa 6 anasema, msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno
kwa kusali, kuomba pamoja na kushukuru,
haja zenu na zijulikane na Mungu. Na amani ya Mungu ipitayo akili zote itawahifadhi mioyo yenu na nia zenu katika Kristo Yesu.
Okay, sawa. Sawa, sawa, sawa. Ni sawa. Ni sawa, ni sawa. Ai. Sasa ngoja nikuongezea andiko lingine, Wakolosai sura ya 4 mstari wa 2. Wakolosai sura ya 4 mstari wa 2. Anasema dumuni sana katika kuomba, mkikesha katika kuomba huku na shukurani.
Sawa.
Nilichotaka kukiongelea hapo ni kwamba mapenzi ya Mungu yakitangulia kwanza, nguvu ya Mungu huwa inasaplaiwa mahali ambapo mapenzi ya Mungu yametangulia. Na Biblia inasema ya kwamba kwenye kitabu kile cha waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 mstari wa 14. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 ule mstari wa 14. Ile andiko nilikuwa nalitafuta, waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 mstari wa 14.
Biblia inasema na huu ndio
ujasiri tulionao kwake, ya kwamba
tukiomba kitu sawa sawa na mapenzi yake, Na mapenzi yake.
sawa sawa na nini? Anafanyeje? Anatusikia. Na kama anatusikia, tunatakiwa kuamini ya kwamba zile haja tulizomuomba tunazo.
yes, Tunazo.
Tukiomba kitu sawa sawa na nini?
Na mapenzi Sawa.
yake. Maana yake Mungu akupi chochote kama sio mapenzi yake. Na mapenzi ya Mungu yako wazi kupitia neno lake.
Ndio.
Yale ndio mapenzi ya Mungu kwetu. Mahali pengine anasema nipate kujua mapenzi ya Mungu yaliyo mema. Nadhani Waebrania sura ile ya 12 mstari wa kwanza, mstari wa pili. Waebrania 12 mstari wa pili. Anasemaje?
Tukimtazama Yesu, mwenye kuanzisha na mwenye kutimiza imani yetu, ambaye kwa ajili ya furaha iliyowekwa mbele yake aliustahimili msalaba na kuidharau aibu.
Tukimtazama Yesu Ni Warumi 12:2 anasema, wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanya upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu. Mpate kujua mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na jambo lingine, andiko lingine la mwisho wa Kolosai sura ya 1 mstari wa 9 anasema, kwa sababu hiyo sisi nasi tangu siku ile tuliposikia hatuachi kufanya maombi na dua kwa ajili yenu, ili mjazwe maarifa ya mapenzi yake katika hekima yote na ufahamu wa roho. Maana mitume walikuwa wanaombea watu wajazwe maarifa ya mapenzi ya Mungu. Hakuna kitu kina nguvu kama mapenzi ya Mungu. Na mtu yeyote atakayeishi katika mapenzi ya Mungu ni mtu ambaye hata akiomba sana mapenzi ya Mungu, Mungu anakusikia na anakujibu. Moja ya maombi ambayo yanajibiwa ni kuomba kitu sana mapenzi ya Mungu. Hayo maombi yanajibiwa. Hakuna nguvu ya giza, hakuna roho ya kimaeneo, hakuna wakuu wa giza wanaweza kazuia maombi ya mtu anayeomba sawa sawa na mapenzi ya Mungu. Lakini jambo la mwisho kuhusu maombi, maombi ni njia ya kushiriki kwenye vita vya kiroho. Na mpenzi msikilizaji, kesho ni siku yetu ya kuyatumia maombi kwa ajili ya kushiriki kwenye vita vya kiroho. Kesho Ijumaa, ambayo ni leo sasa tayari imeshafika, Ijumaa saa 3 usiku.
Ambayo ni leo,
Nitumie jina la kesho kwa sababu kuna watu wengine ukiwaambia hivyo wanachanganyikiwa. Ni nafasi yetu ya kutumia usiku huo wa Ijumaa kwa ajili ya mkesha. Na huo mkesha tutatumia maombi kama silaha ya vita. Haleluya. Tutatumia maombi kama silaha yetu ya vita. Na mimi namuamini Mungu ya kwamba wengi mtakaoweza kufika kwenye mkesha, kama ndo unafungulia redio muda huu na ulikuwa hujui tunaongelea nini, tulikuwa tunaongelea umuhimu na ulazima wa maombi. Somo hili unaweza ukalifuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii. Facebook ni Dickson Cornel Kabigumila, YouTube ni Pastor Dickson Kabigumila, lakini pia YouTube ni ABC Global TV na Facebook ni ABC Global Church na Instagram ni @PastorKabigumila. Yoyote ambaye unahitaji mafundisho haya kwa njia ya audio ambaye anakuwa na MB chache, kwa WhatsApp unatumia WhatsApp. Na pia yoyote ambaye unataka kuja kwenye mkesha, nyie wote wawili chukueni hizo namba za simu na mtanitumia message.
Sawa.
Namba ya simu ni 0759 62 56 73, 07 59 62 56 73.
0759 62 56 73, 07 59 62 56 73, 07 59 62 56 73.
Narudia tena 07 59 62 56 73. Nitumie majina yako mawili na uniambie kama unakuja kwenye mkesha kwenye Ijumaa hii, tafadhali njoo. Nakusihi sana, njoo kwenye mkesha. Mtu wa Mungu, njoo kwenye mkesha. Sisi tumejiandaa kukesha, nguvu za Bwana zipo, miujiza huwa tunaiona. Ni ile ABC Global ni nyumba ya miujiza. Mkesha huu unafanyika pale ABC Global makao makuu. Unatokea Gongo la Mboto njoo. Tuna watu wanatokea Gongo la Mboto wanakuja kwenye mkesha. Tuna watu wanatokea Mbagala wanakuja kwenye mkesha. Tuna watu wanatokea Kigamboni wanakuja kwenye mkesha. Tuna watu wanatokea Buguruni wanakuja kwenye mkesha. Kuna watu wanatokea Tabata. Na nataka nitumie muda huu kuwasihi wakazi wote wa Tabata, njoo kwenye mkesha katika jina la Yesu. Kwa kumalizia kabisa, mimi ni Pastor Joseph Makindi na nimkaribishe Pastor Philip amshukuru Mungu kwa ajili yako na akuage.
Bwana Yesu, tunakushukuru kwa ajili ya wema na fadhili zako. Asante kwa kuwa ni mwema. Tunakushukuru tangu mianzo ya kipindi hiki, na asante kwa ajili ya mkono wako ulio hodari ambao Bwana umetuongoza tangu tumeanza pale saa 5 kwa upako wa Alfa, na hata sasa Bwana Omega anakwenda kutimisha kipindi hiki. Asante Roho Mtakatifu kwa ajili ya kumhudumia msikilizaji wetu ambaye Bwana ametenga muda wake kujifunza, na ninaamini kwa kuwa wewe ni Mungu utufundishaye ili kupata faida, basi msikilizaji huyu na mtazamaji wa kipindi cha leo iko faida ambayo Bwana ameipata kutokea kwenye maisha yake, na kwa kuwa unalituma neno lako kutuponya na kututoa kwenye maangamizo, basi naamini ile nguvu itoayo watu kwenye maangamizo na kwenye changamoto mbalimbali Bwana imemtoa msikilizaji na mtazamaji wa kipindi cha leo kutokea kwenye mkwamo uliokuwa kwenye maisha yake. Roho Mtakatifu, asante hata kwa ajili ya huyu ambaye yuko tayari kuhudhuria kwenye mkesha wa siku ya Ijumaa. Roho Mtakatifu, asante kwamba utamleta salama na utamhudumia na kumrudisha salama. Asante kwa ajili ya kipindi hiki, asante kwa ajili ya kipindi kilichoko mbele yetu tena. Utukufu ni wako na heshima ni zako. Amen.